Mambo vipi popote pale ulipo mwana SNS, bila shaka uko sawa kabisa. Seti tofauti kidogo leo, seti tofauti kwa sababu ya wageni nilionao leo, wageni fulani hivi ambao wameutikisa mji siku za hivi karibuni, rappers kutoka kundi au tuseme family. Ni kabla sijaanza kutumia neno kundi inabidi nirekebishe faster. Ni family ama kundi?
Kundi.
Kundi.
Sawa.
Okay, kundi inaitwa Kikosi Kazi. Umewahi kusikia Kikosi Kazi kinatumika zaidi polisi pale ambapo panatokea janga fulani, kuna ghasia fulani hivi ambayo inahitaji kujipanga sana. Kwa hiyo wameunda kundi hilo kwa ajili, watatuambia wanataka kurekebisha nini. Nianze kushoto kwangu hapa, Nikki Mbishi aka Unju alafu Mansu-Li, Songa, One The Incredible, Azma Mponda, Zaiid pamoja na P The MC, au sio? Hao ndo wanaunda kundi hili la Kikosi Kazi. Kila mmoja ana career yake solo vizuri kabisa, lakini sasa you can imagine hiyo nguvu ambayo imeundwa pamoja kutengeneza hilo kundi. Lakini hili kundi limefahamika zaidi hivi karibuni kupitia ngoma ambayo wameachia, ambayo ilikuwa ni diss kwa kundi jingine la Weusi. Watatueleza zaidi kama kundi hilo limeundwa kwa madhumuni ya kujibu, kwa sababu wao walishambuliwa katika ile interlude ya Weusi, then wao wakajibu. So watatueleza vizuri kwamba waliunda hilo kundi kwa sababu ya hiyo diss kutoka kwa Weusi, ama kulikuwa kuna harakati zinaendelea. Bana, karibuni sana. Introduction fulani ndefu ili watu waweze kuelewa. Karibuni sana wazee.
Asante sana, asante.
Au sio? Well, so kuna some sort of uongozi ama ni vipi? Hebu nipate introduction fulani hivi ya management imekaaje.
Nafikiri angeanza kwanza kaka mkubwa alafu
Okay, karibu Mansu.
Asante sana. So far hatuna ile kiongozi hadi kiongozi, bali kuna watu tumewateua kama wasemaji wetu ambaye ni Stereo na Bwana Azma Mponda. Hao ni wasemaji. Vitu vingine tunasisitizana wenyewe.
Okay.
Yeah, japo tunafikiria hilo pia la kuwa na huyu, kila mtu kuwa na jukumu lake, huyu ni mtu wa sekta hii, mtu wa sekta hii, na ingine inaweza kawa uongozi mwingine hata ukawa nje ya Kikosi Kazi kabisa.
Sawa, so hili swali nadhani linamhusu msemaji mmojawapo ambaye tuko naye hapa, Azma.
Naam.
Hili Kikosi Kazi iliundwa kwa sababu ya kuwajibu Weusi ya ile interlude yao, ama harakati zilikuwa zinaendelea before?
Kikubwa ambacho ningependa watu wafahamu ni kwamba harakati zilikuwa zinaendelea before. Sisi kama familia tulianza tangu mwanzo, tunaanza hizi harakati, tulikuwa familia moja ambapo katika kila mtu alijaribu kama solo artist kuzunguka sehemu yake. Tukasema kwa nini tusirudi tena na kufanya kitu chetu kwa pamoja ambacho kitatuletea impact. Na labda kwa leo ambayo inaweza ikawa ni exclusive SNS, naweza nikaizungumzia leo. Wazo la kurudi kama sisi lilianzisha na Bwana Nikki Mbishi. Alianza akiwa akizungumza na Zaiidi. Walitaka turudishe Tamaduni Music, lakini katika mambo kadhaa hayakuwa sawa. Kila mtu ana misingi yake. Kuna misingi tulikuwa tunaona haiko sahihi, basi tukaona kuna ugumu unakuja katika kuunganisha kitu cha kwanza pamoja. Tukajiona sisi ni wasanii, kwa sababu Tamaduni Music ilikuwa inaundwa na wasanii, producers pamoja na artist, lakini kukawa na ugumu somewhere. Tukaona sisi ndo wahitaji wa hiki kitu, kwa sababu muda wote sisi ndo tunaohangaika, ndo tunao, na hata hiyo tamaduni sisi ndo tumeibrand na kuijenga. Kwa hiyo tukaona sisi kama kuna ugumu tushikamane sisi kwa sisi. Kwa hiyo ndo tukaanza na wazo la Kikosi Kazi, tukajichukua tu wenyewe ambao tuna nia moja. Kama unavyoona pale Bwana Nikki akaanzisha group, na bahati nzuri tulikuwa tuna idea ya kutafuta jina lingine. Tukaanzisha, lakini akaandika tu Kikosi Kazi. Kikosi Kazi ikawa imepita hiyo hiyo. Kwa hiyo tulikuwa tunaendelea na project yetu ya maandalizi ya album ambayo ilikuwa inaendelea, lakini within ndio ikaja kutokea issue ya Weusi. Sisi tulikuwa tunataka Kikosi Kazi iwe exclusive the day tuna launch album yetu au tunaanza kufanya promotion ya album yetu, lakini ilivyotokea within, na sisi kama wana hip hop tukaona hatuwezi kulifumbia macho. Kwa walivyotuma barua, na sisi walikuwa wanataka tuwachumbie, tukawarudishia majibu kwamba tuko tayari. Yeah.
Okay, sawa sawa. Kabla ya Kikosi Kazi, Tamaduni Music ilikuwa ni familia kubwa sana, ilikuwa na watu wengi mno, sio nyinyi peke yenu. Ni process gani ambayo mlitumia kujichagua nyinyi peke yenu?
Kikubwa ambacho kilikuwepo ilikuwa ni uhitaji. Nadhani uhitaji ambao unaona hapa ndio walikuwa na uhitaji na walikuwa pia na ukaribu ambao ulikuwa unapelekea. Tungesema tuanzishe familia nzima, tulikuwa kama 40 kwenye Tamaduni Music. So ukisema muanzishe kitu cha watu 40 kitakosa misingi ambayo ni thabiti. Kwa hiyo tukaona tuchaguane ambao tunaamini kila mtu amepush kile yake. Nadhani ulikuwa unaona One anapush, P The Mcee anapush, Zaiidi anapush. Wote wale ambao tulikuwa active katika kupush tukakusanyana na tukaamua kutengeneza kitu kimoja. Kwa hiyo hicho ndio kilichotupelekea, lakini tunaamini kikosi kazi ni kikosi cha kazi. Watu wanaweza akawa wengi baadaye, lakini misingi imara lazima ianze kutengenezwa na watu wachache ambao ndio tumejikusanya watu 8 na kuanzisha hiki kitu.
Well, kati yenu hapa kulikuwa kuna movement ambazo zinaendelea, zinaweza ukaziita kama kundi au ni ushikaji wa karibu. Kulikuwa kuna SSK, sio? One Nikki Mbishi.
Ni SSK
Sisi the trial.
Ni P.
na Sister Trio ni tofauti.
Okay.
Sister Trio ni Stereo, mimi na One, alafu sisi sio kundi, ni Zaiid, P na Wakazi.
Okay.
Yeah.
Unaona sasa eh? Kwa hiyo kuna Temayai pia ambao wewe unahusika zaidi, au sio? Ni familia nyingine. Hamkuwahi kuzungumza kuona kwamba labda hii Kikosi Kazi inaweza ikadissolve ama ikafunika hizi harakati zingine, ama hizi zingine ndo zimekufa, the trio pamoja na SSK?
Naomba nilijibu hilo.
Okay.
Point yani kitu ambacho tulikuwa tunataka tu establish ni hiki, kwa sababu tukiangalia mwamvuli ambao umetukutanisha sisi wote tunaiongelea Tamaduni Music. Sasa Tamaduni Music haikuwa kundi, ukiacha fact kwamba ilikuwa ni familia, ile ilikuwa ni platform independent kama lebo ambayo ina wasanii wengi. So sisi kuamua kufanya Kikosi Kazi ni tumeamua wale watu ambao tuko active na mara nyingi tuko pamoja, tukaamua kwamba okay, iwe official kwamba hili sasa ni kundi. Kwa hiyo SSK ipo ambayo ni familia ambayo ina projects zake, sisi the trio ni hivyo hivyo kama unavyosema Temayai, na kila kuna operations tofauti kutokana na uhusika ambao tuko nao, kila mmoja, yani kila mmoja kwenye individuality ya hayo makundi. So hii ni ile swala la kuunganisha kwamba P The Mcee ana movement yake ambayo tayari anaifanya na ni mtu ambaye tuko naye karibu muda mwingi. Zaiid ni hivyo hivyo, Azma ni hivyo hivyo. Kwa hiyo sisi ambao mara nyingi tuko pamoja na shughuli nyingi, ukiacha hata hapo kama unakumbuka kulikuwa na City Rap Battle, ilikuwepo mimi, tulikuwa P, alikuwepo Mansu-Li. Kwa hiyo sisi wote ambao tuko mara nyingi tuko pamoja, mara nyingi tuko studio pamoja, tukasema kwa nini isiwe official kwa sisi hapa kutengeneza hii movement kama tulivyoanza mwanzo, alafu itakavyokuwa ndo tutaendelea kuangalia ni jinsi gani inaweza kutoka, lakini officially tulikuwa tumeamua kwamba sasa hii iwe officially ni kundi.
Okay.
Ndo maana ya kuwa Kikosi Kazi.
Kikosi Kazi, sawa. Sasa nataka tusifahamu characters za members wa Kikosi Kazi. Wakati mko hapa naweza nikawa najibu tayari nani ambaye ni anawataniaga wote humu ndani. Naona Nikki Mbishi ulikuwa unamtania kila mmoja.
Mwanangu wa soksi.
Nani ambaye huwa anawachekesha zaidi mkiwa pamoja na mtu mwenye matani mengi?
Of course. Aliwahi kumuona tu dakika fupi hapa.
Huyo ndo.
Lakini mimi sikuchekeshi, nilikuwa nakwambia ukweli kwamba hizo soksi next time usije nazo.
Yaani hivi tulivyo ndo tunavyoishi siku zote. Kwa hiyo hata ikitokeaga sometimes watu ambao wako nje hawajui kwamba hivi ndivyo tulivyo. Yaani ni kama familia moja. Kwa hiyo kuna mdogo, kuna mkubwa, kuna nani. Kwa hiyo kila mmoja ana nafasi yake ndani ya familia na tunaishi hivyo.
Nani ambaye mkiwa wote pamoja, kwa observation tulionayo hapa, ambaye huwa haongei na kuchangia mada mara nyingi?
Huyo atakuwa Songa.
Songa atakuwa kimya na simu yake ana chat.
Songa, naomba ujibu hilo swali.
Ya, bwana mimi unajua muda mwingi napenda sana kusikiliza. Kwa hiyo hata nikichangia basi nimeona kuna umuhimu wa kuchangia. Kwa hiyo kwa sababu sio kila kitu tunachangia. Muda mwingine napenda kusikiliza zaidi ili nifurahi. Ya, ndo maana sio muongeaji sana. Niko hivyo.
P The Mcee, wakati tunaongea kuhusu utani wa Nikki Mbishi, uliniambia kwamba hakuna hata anayemfuatia, lakini kwa hili swali naweza nikawa sahihi nikisema kwamba wewe ndio unafuatia katika watu ambao huwa wachangii sana mada.
I say, mimi nafikiri kwa wasiochangia
Watu ambao wachangii sana mada au watu
Wakimya yani mkiwa pamoja.
akitoka Songa, hapana, kuna Stereo mmesahau.
Huyo ndo namba 2 sasa huyo.
Kuna Stereo pia huwa hapendi kuchangia sana, lakini akija huwa anakuja na kitu sahihi vile vile, mipango sahihi.
Yeye anakujaga straight. Si unajua sisi watu wengine watu kuchapia chapia tu juu. Yeye akishajenga sisi tunachapia.
Kwa hiyo mimi naweza kwa labda watatu labda.
Okay.
Watatu.
Lakini pia kwenye wachangiaji sana upo sana sana.
Huwa nipo.
Ndio yuko wapi?
Yuko active sana.
Mtu wa utani utani mwingi bwana Zaiidi bwana.
Zaidi.
Hamna zaidi, anasubiri mtaniane yeye acheke tu. Kama hapo ukimpa mic ataanza kucheka.
Zaidi karakta yako ni ipi Zaiidi? Hebu jieleze mwenyewe bwana.
Mimi hata sijajua.
Masiala.
Yaani mimi ninachojua tu mimi na yaani nipo tu, yaani nipo naishi sana na amani. Kama hivyo umetokea Weusi nami nipo.
Okay, mna session labda ya kufanya ngoma. Nani ambaye huwa anawahi zaidi na nani ambaye huwa anachelewa?
Bwana
Anawahi zaidi yule pale.
kwenye kuwahi kwenye section program yoyote.
Kwa kwenye ngoja Azma. Tulivyoanza kurekodi mara nyingi, naomba niseme kweli, P waga anafikaga mara nyingi mapema.
Yeah.
Sijui labda kwa sababu pia kwao ni lazima awahi kuondoka alfajiri kutokana na kwamba Kiwalani sio karibu na urafiki wao, usafiri wao sio rafiki sana. Kwa hiyo Stereo hatuwezi sema kwamba hatujumuiki naye mara nyingi, ingawa kwa sasa hivi hata hapa hayupo. Nafikiri ni majukumu, na kama tulivyosema kwamba amepata mtoto wa kike anaitwa Kika, na hilo jina tumemtunga sisi baba zake wakubwa na wadogo.
Amazing, amazing. Mmempa nyinyi?
Kika mwanae anaitwa Ana Maria, alimpa jina la mamake, lakini sisi kwamba bwana, kwa sababu huyu amezaliwa katikati ya session za Kikosi Kazi, tukafupisha ki na ka kwenye Kikosi Kazi, ndio likawa
Yeah.
Na jina bado likawa zuri.
jina la binti yake.
Yeah, bonge ya jina.
Kika, baba Kika.
Very unique. Baba Kika.
Kwa hiyo hatuwezi sema Stereo atokeagi.
Amazing.
No. Tunakuaga naye kwenye masession na nini, lakini inapotokea shughuli kama hizi, kama leo ni Blue Monday, unajua atoroke kazini labda au aombe excuse yoyote ndo afike, lakini all in all spiritually tuko pamoja hata kama physically hayuko hapa. Kwa hiyo hatuwezi kusema kwamba atokeagi anachelewa zaidi. No. Wote tuko active, lakini uzito upo kwa wachache wachache, na mimi kama mshika bakora kiranja tutalapuana makofi, mambo yataenda speed. Yeah.
Kwa hiyo pia naona Nikki alikuwa analikwepa kwepa hilo. Kwa hiyo kwa kufupisha sana, mtu wa kwanza ambaye anawahi ni P na Nikki wanashindana.
P.
Kuna ushindani kwenye kuwahi.
Yeah. Kuna kaligi fulani kakuwai.
Nikki anaweza akawahi studio lakini msimkute ndani.
Yeah.
Yuko maeneo ya hapo hapo studio anafanya mambo yake.
Bwana mmemsahau Mansu-Li. Mansu-Li bwana, akisikia kuna camera, wana document.
Oh. Kama hapa hivi interview kama haizi kosa.
Mapema sana.
Okay.
Msanii wa Sinza kutoka California, Marekani.
Na ule wake afike alafu kamera ziwe hazipo.
Anauliza Florian amekuja? Yeah, Florian leo haibuki.
Anauliziaga kwanza madirector kabla ya wote.
Kwa sababu siku ya maua vibaya. Mansu-Li, naomba ujibu hilo ndugu yangu.
Dogo zangu jua sisi wanaonaga mimi babu yao la kwanza.
Kwanza hongera, miaka 50 ulifikisha juzi sio mchezo.
Babu.
Unaona? Kikubwa kwanza nafurahi. Naweza kusema sijajua so sure kuhusu Azma, lakini naweza kusema mimi ndio memba ambaye nina umri mkubwa. Ninachofurahi lakini hatuangalii mambo ya huyu ana umri gani, umri gani, yani wote huwa tunachukuliana sawa, tunaheshimiana. Yani wote tunaheshimiana kwa kiwango sawa.
Yeah.
Mimi sometime natokea huwa nawahi, sometime nachelewa. Siwezi kusema mimi ambaye nawahi kila siku. Nawahi ni P The Mcee, japo mwingine kama alivyosema anaweza akawahi afu mkafika pale mumuone. Huyu katuma kwenye group mbona mapema? Au ndo niko hapa ukiona kiwingu.
Unasikia niko hapa nyuma panaitwa nini sijui hapo.
Ukiona kiwingu usije papa.
Kikubwa ni kwamba nachofurahia Bwana Sky ni kama alivyosema Azma. Yaani sisi na One kwamba tuko hivi hata kama tukiwa tufanye kazi hatuna project yoyote. Na ndio maana unaona ilikuwa rahisi sana kukusanyana tu na kuwa active kikazi. Sababu hata kama hatuna jambo lolote, naweza kutatua Nick amekutumia kitu tu cha kuchekesha, ukaangalia ukacheka. Naweza nikampigia tu simu P The Mcee, wenyewe tuna majina yetu tunaitana. Oya Dege vipi umeona hapo nani? Kwa hiyo mtu ambaye mnawasiliana naye kila siku ni rahisi hata inavyotokea jambo kwa kumkumbuka haraka haraka, sababu ni yuko mawazoni mwako muda mwingi. Ndio maana unaona tumekuwa hivi, sababu maswali yalikuwa mengi, bwana mbona hatumuoni fulani, hatumuoni fulani. Sio kwamba ni washikaji zetu, lakini inawezekana huwa hatuna mawasiliano ya karibu sana. Lakini pia tuseme kwamba hatuwezi fanya nao kazi. Itatokea mbele tutashirikisha mangoma mengine, sababu tunafanya album kabla tujaanza hata mambo ya kutoa diss na nini, na tulishaanza kurekodi ngoma kadhaa.
Yeah.
Sasa kwenye album hatuwezi ikawa kikosi tupu tu, na tukachukua watu wengine, na tunakaribisha pia watu wanaweza kupiga machorus manini.
Yeah.
Yeah.
Right. Amazing. Kwenye management ambayo mnasema mtatengeneza hapo baadaye, sio? Nani ambaye mnamfikiria anaweza akawa Akashikilia kitengo muhimu kabisa cha finance, cha pesa kama mhasibu?
Hilo linaeleweka bwana Stereo, sababu ndio mambo yake.
Oh yeah, kutokana na experience ni banker.
Yeah. Na tukisema mambo ya kibiashara
Yeah.
Lakini hata Azma pia ni mtu wa marketing, eh?
biashara na nini, ndo tunasema tukisema mtu wa mambo ya marketing sasa nilikuwa nakuja kwa Azma. Yaani tunaangalia kila mtu na ile.
Na nani?
Yeah.
Sio wani atalala mbele. Shangaa ka left group, ka left na hela zetu.
Na mkwanja.
Anajikuta anataka Kosovo kwenye FM Academia.
Well, unaona namna ambavyo Nikki Mbishi na play role yake vizuri sana mtani.
Yule bwana simwamini sana kwenye pesa. Kuna vitu tutamwamini, yeah.
Mchale pia.
Chaga, yeah.
Okay, kingine, nani ni perfectionist? Kwa mfano ngoma imekamilika, kila mmoja ameshapiga verse yake, lakini ni mgumu sana kukubali ile final product.
Huyu hapo.
Songa.
Huyu hapo. Huyu mara anarudigi.
Songa kweli?
Unajua hivi verse yangu ilipokaa hivi.
Lakini mbona kama nikutolee mfano mmoja.
Hey.
Na kazini yangu mmoja anaitwa Adamu.
Okay.
Anakaa pale kona pale Kimara. Yeye bwana, kwa mfano hata kitanda kikitandikwa, kimetandikwa kabisa, akija yeye kulala anatandua, anatandika tena. Aamini aliyetandika. Sasa hao ndio machizi ma perfectionist tunawazungumzia. Kwa mfano kama mimi na nikirekodi nilichopanga kusema ndio hicho na nimedeliver hivyo, sitaji mtu mwingine ananiambia, "Oh bwana, hapo unaonaje?" No, labda nijisikie, kwa sababu kurekodi sio kuperform live.
Yeah.
Kurekodi you need to take your time. Kama kuna kitu kiko wrong, unaruhusiwa kukiclear ukiweke sawa, kwa sababu kurekodi si kitu live inakwenda hewani, ni ile paka ikishatoka sasa ndio inakuwa live hewani. Kwa hiyo mi nafikiria kila mtu humu ndani anapenda kitu kiwe perfect ndio kitoke. Hatuwezi kusema fulani perfectionist sana, anachelewa sana kuridhika kwamba akifanya kitu kaandika mwenyewe baadaye anatuambia hiyo siitaki. Humu hamna watu wakiandika wameandika, wamechana, wamedeliver, mzigo umefika. Kwa hiyo wote sisi nafikiri tunapenda kitu kizuri ndio kitoke kutoka kwetu.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Sawa sawa. Well, tutaendelea kuwafahamu kidogo kidogo kadri mnavyoenda. Tuingie kwenye kile ambacho kimewafanya watu wengi walifahamu kundi. Diss track ambayo mlijibu nyinyi, mlishambuliwa kutokana na mistari ya members wa Weusi, mistari kadhaa. Ni Nikki pekee ndo ulitajwa na kwenye verse ya Lord Eyez.
Yeah, alafu labda watu wanashindwa kuelewa. Huyu naye mbishi mbona kama Nikki Maujanja tuna supply. Unajua kuna Nikki Nifta ambaye anaitwa Nikki Maujanja.
Oh, okay.
Alafu kuna Nikki Mbishi na huyo Nikki mwingine huyo Fyoko Fyoko commercial. Sasa pale ukiangalia Nikki Mbishi amejihisi vipi kama ameguswa? Kuna huyo mwana anaitwa Nikki Maujanja, huyo ndio mbishi kuliko Nikki. Pengine Nikki ni Nikki Maujanja, mimi pengine ndio Nikki Maujanja, ila mimi nikikutanaga na yule mwana ndo namuitaga Nikki Mbishi vipi? Ambia poa mwanangu Maujanja. Umeona? Kwa hiyo pale ya kushambuliwa Nikki tu huyu ameshambuliwa kwa sababu kunaye kitu behind the scene hapo watakuja kuhadithia watu wengine.
Okay. Oh yeah.
Kuna sehemu Maniga hizi alikuwa amekaa na kina Nikki Maujanja. Nikki Maujanja bwana, hata kama wewe unahisi kuna kitabu kipya ndio toleo jipya limetoka leo sijui nini, bwana kuna kitabu fulani nilisoma hivi.
Anacho.
Yeye anakuhadisia babu, wewe umechelewa. Hicho ulichelewa. Yaani jamaa kila kitu anajua. Alafu ni architect by professional na ni mjumbe kutoka.
Ah.
Kwa hiyo jamaa anajua vitu vingi, yani is too collective when anapokuja kwenye mambo kuchambua mambo. Umeshanielewa? Kwa hiyo nasikia mchizi hizi bwana alibishana na Nikki Maujanja, Nikki Maujanja alimtoa nishai. Akamwambia no, nyie mnajua tu ku rap na vitu, lakini kuna vitu vingine behind rap nyie hamjui. Lazima mkubali, sio kwamba nyie mnajua kila kitu. Nasikia mchizi alicatch feeling ni nini, kama Indiana Maindiana akaondoka.
Oh.
Kwa sababu alibishiwa sana na yule Nikki Maujanja. Akasema huyu naye mbishi, mbona kama Nikki?
Ah.
Ushaelewa eh? Kwa hiyo hata Nikki Maujanja, Nikki Mbishi sasa huyo mwanangu huyo Maujanja huyo. Naye ana jambo la kuongea kuhusu hiyo hiyo kitu. Usifikiri sisi tumemaliza, naye ana yake ya moyoni. Alafu Maujanja tunao supply sisi wao hawafiki, manake Nikki Maujanja alikuwa ni affiliate wa Mapacha Maujanja Supply.
Mapacha.
Ina maana Kulwa na Doto wana vitu nao vya kusema juu ya hii kitu. Kwa hiyo machezo sifiri yameisha, ndio yameanza. Yeah, kwa hiyo iko hivyo.
Okay.
Na sisi wote tumehusishwa vipi?
Yeah.
Ni kwamba watamaduni sisi ndo tunatunza hii culture.
Yeah.
Who is tamaduni music?
Verse ya Joy.
Nani ambaye ndio utamaduni? Ina maana umemtukana Hadi Kadigo naye akija sijui itakuwaje. Yani sasa wametukana watu wengi. Kuna machizo wako Chunya nao tamaduni ujue. Kwa hiyo parefu hapo.
Hapo parefu. I think hilo swali umelijibu vizuri sana. Nibaki kwako. Kabla ya hapo kuna nini ni tuseme ni zile sessions za wanene ambayo Joe alipost na ukakubali kwamba ni kitu kipya, kwa sababu katika watu wote wewe na Weusi ndio umekuwa kama kuna maneno yanaendelea kwa kipindi kirefu sana.
Za wanene, yeah. Long time. Mimi nishakuambiwa nimesambaza picha za Joe zile alizokuwa yuko na mwanamke sijui wapi wapi.
Yes. Amelala.
I don't know kwenye account ipi, kwa sababu mimi account zangu zina majina yangu.
Oh.
Sasa sijui kuna account zipi ambazo Nikki alisambaza hiyo kitu.
So yeah.
Ilikuwaga story 2012 hapa ya.
So ni way back, sio?
Yeah.
Alichokifanya Joe na wewe ukamjibu pale ku appreciate na ukasema yule wa jina wangu mwambie ni 2020, ilionyesha kama kuna amani fulani hivi imerejea. So amani imevurugika baada ya ile interlude yao, sio? Au status ikoje?
Okay. Kabla ya hiyo interlude uliona tena ile post ipo ilikuwa ishafutwa.
Yeah.
Alafu watu hawajui yule ya kupost for love, alipost kwa sababu aliambiwa na dada yangu Lady Jaydee. Jide aliniambia, Nikki, tuma hiyo kitu yako, nataka niko na huyu Msiuka nani mwana hapa.
Oh.
Umeona? Tuma. Nikamwambia dada, huyo hawezi posti, labda dunia ibinuke juu chini. Hakuna mambo yashapitwa na wakati. Na posti nampa hapa tuone kama atakataa. Kwa hiyo mwana aliona chorus za dada nazihitaji, afu dada yule Nikki mdogo wake, ngoja nijitoke masomaso. Akaposti. Akaandika tu dope. Baadaye ilifutwa, lakini which is not the case, kwa sababu bado ilifanya vizuri kuliko hata ya kwao waliotoa.
Okay. Asante kwa swali hilo. P, ulikuwa umetoka kwenye ligi nyingine tena, diss track kwa wakazi.
Hapana.
No, kwa Nikki Mbishi, sorry. Ambayo na si, hili swali sihitaji kuliuliza kwa sababu tayari kuna amani, sio?
Au kama inataka ivurugike pia baridi.
Mliamalizaje na Nikki Mbishi?
Kwanza kabisa sisi tupo kwenye huu ulimwengu wa hip hop, tumejifunza vingi. Yaani mpaka tumeanza kurap tumesikiliza watu, tumefuatilia vingi sana. Kwa hiyo kilichotokea, kila mtu alikuwa yuko tayari nacho kwa sababu anajua kipo tu. Si ushaelewa, kwenye ulimwengu wetu kipo tu. Na siku ambayo nilijua kuwa Nikki naye yuko kwenye situation ambayo mimi pia naiwazia kuwa haya mambo yapo tu, ni the time ambayo yeye mwenyewe ndo alinicheki na kuniambia, oya, umenijazia nzi huku.
Yeah.
Umeletea nzi, jibu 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 jibu, jamani basi.
Sema tufanye pia kwa maslahi yetu, watu waichukulie hivyo ilivyotokea sawa, lakini na sisi tunafaidika nayo vipi?
Okay.
So tuifanye iwe pia na maslahi kwetu. Nikamwambia yeah, that's good. So tuna brothers wetu ambao mara nyingi pia huyu ana roll nao, wakasema tunaweza tukakaa chini na tukaangalia mnanufaikaje na hicho kitu, sababu kimeshakuwa biashara sasa hivi. Yaani kitu kikiwafikia watu na wanataka kukiona, manake mnaweza kuwapa kwa price na wakakipokea.
Yeah.
So wakati tuna discuss hilo, kwa bahati mbaya tulikuwa kwenye msimu wa corona season.
Okay.
Kwa hiyo haikuwezekana kukusanya watu na kufanya jambo lolote kupitia hiko. Lakini in the middle of that ikaja swala la Kikosi Kazi. Kwa hiyo tukasema jamani, basi tuhamishie tu nguvu yote kwa Kikosi Kazi. Tukaanza projects. Tumeanza projects za Kikosi Kazi kama mbili tu tumefanya. Nafikiri siku sisi nataka tukafanya ya tatu na ya nne, kwa sababu tunafanyaga mbili mbili.
Okay.
Tukafanya tatu na ya nne katikati hapo tukasikia jamaa wametu
Tukasikia fyoko fyoko commercial.
Tukasema oya, hebu wekeni kila kitu pembeni tu deal nao.
Stop kwanza. Okay.
Kwa sababu hawa mabwana wanajua sasa hivi Nikki yupo huko, P yupo huko, wameshachanana, Uno yupo, yani wanajua kila kitu vagrant. Kwa hiyo nafikiri walifanya vile wakiamini kuwa hawawezi kurudishiwa kwa huu umoja.
Okay.
Lakini kumbe walikuwa wame wrong sana, kwa sababu tayari sisi tulikuwa ndo tupo kwenye perfection. Alafu wao wakajipitisha.
Tunanyoosha, tunanoa vyuma.
Yaani kama simba alikuwa anakimbiza nyati, alafu kikajipitisha kikangarui.
Ikabidi amle kwanza huyo kangaroo, au tuseme swala tumle kwanza ili tupate nguvu ya kumkimbiza nyati.
Yeah.
Kwa hiyo tumewala hao swala.
Okay.
Yep.
I see. Kabla ya interview, wakati tunataniana hapa tunazungumza, nilisema kwamba ni Nikki Mbishi pekee ndo ana hiyo character ya kuattack na vitu kama hivyo. Yaani ni kama Kwenye hip hop ya Tanzania Nikki Mbishi ndio amekuwa branded kama good bad boy.
Mtu fulani yani Sunday, yani Haji Sunday Manara wa kikosi.
Rapa shambulizi.
Bad boy fulani.
Sio Anthony Nugas yule kule alokaa Shasho.
Unaona wengi characters zenu ni wapole, yani sio watu wa hivyo, yani Azma, Zaiid, Wepi, One, Songa, brother Mansu hapo, wote characters zao ni cool people, au sio? Ilikuwaje mlijiuliza mara mbili mbili kuvaa ile beast mode na kufanya hii ngoma ya kwa diss Weusi?
Karibu kaka.
Unajua kama alivyosema P, kwanza sio watu ambao nimeroll nao kwa muda mrefu kuona wafahamu. Yaani sisi huwa tunachukulia vitu kwa kigame zaidi. Yaani hatupelekee ile ukanitaja hivi. Sasa mimi nishakuwa natajwa taja na watoto wengine hata siwajui, ndo wanaanza kwenye game tunasikia sijui kina kirefu kimefanya nini basi wanasikizaga na cheka nasema hawa pia fans. Maana mpaka mtu anakutaja maana anakufuatilia.
Yeah.
Kwa mimi sijawahi kukasirika wala nini, yani Stereo mwenyewe akati anaanza alishasemaga sijui Mansu-Li sijui na MB sijui na nini. Songa naye kipindi akanipitiaga, lakini sasa nikaamini na furahi tu naona
Akalipitia.
Tafutwa amani kwa nguvu na kwa bidii ili wafanye watengane na Hamidi.
Mansu-Li na Hamibi, unaona
Yeah.
Oh, huyo nani sasa?
huyo Stereo, unaona unasikia mwingine sijui haijalishi hata kama unatoka Sinza nini, lakini ukizungumza Sinza kila mtu anajua Mansu-Li ndo ana rap Sinza, japo kuna watu wengi wanatoka Sinza.
Okay. Yeah.
Kwa mimi nachukuliaga tu nafurahi, nasema hata kama mtu alikuwa amenisahau atanikumbukia kwa hicho.
Yeah.
Kwa hiyo ilivyokuja hilo swala, jamani, tumefanya hivi lazima turudishe. Na mimi najua tu kwenye utamaduni hivyo vitu ni kawaida tu, yaani ukisikia sasa hivi na sometimes akataa mtu hata haja kuanza kuataka, yaani umekaa tu ukajisikia tu mimi nataka nimchallenge yule jamaa, au nimesikiza line zake nimeona hizi kama kidogo zina weakness fulani, ngoja nizi challenge.
Nyoshe.
Na ndio maana unaona katika ile ngoma yangu wakati naanza nayo ya Kina Kirefu na kila jambo mpaka sometimes namwambiaga Faridi, unajua mwanzo mwanzo ni kati ya ngoma ziliniinspire kuandika ngoma yangu ya Kina Kirefu ambayo ilinitambulisha.
Yeah.
Sababu anasema niko mbio, niko faster, ujio sio verse moja.
Mm.
Mimi kwenye Kina Kirefu nasema sio mbio, sio faster, ni slow but sure. Na Faridi anajua kama Mansu-Li hata siku ya kwanza tunakutana naye akatu hata sijazoeana naye sababu ndio nilikuwa mgeni nimekuja kwenye game. Nilivyokutana naye tu akafurahi, bwana ile ngoma yako kali sana ile nini nini, watu wanaojua utamaduni.
Yeah.
Na akanikumbushia ile mistari akajua sasa bwana sio nini nini umesikia, nikamwambia ngoma yako ili inspire. Na siku tena nakutana na Majani for the first time ile hivi. Kaniambia dali ile goma lako umetisha sana lile. Wakati kwa sema kabisa nasema nipo na Hamibi na wala sio na P-Funk.
Na wala sio na
Oh yeah.
Unaona kwa mtu anajua sana ukisikia tu umekuwa mentioned anajua tu kwa na mimi walivyoniambia bwana tufanyeni kitu tu respond. Na mimi nikachukua si sanaa tu. Sijafanya tu kwamba labda nina chuki na hao washikaji na nini. Najua bwana tunafanya okay tufanyeni. Yeah. Kwa hiyo mimi kwangu haikuwa na uzito kurespond.
Okay. Sasa Azma nataka kuongeza.
Mimi ambacho nimejifunza kitu kwa anachokisema Brother Mansu-Li, mi binafsi nikiona, mimi nikiangalia kwa mimi nature yangu ya uandishi wangu, mi binafsi sijaanza kutaja leo watu. Alafu naonaga watu wengi wanakuwa wanachukulia personal sana. Mimi nakumbuka tumetoa saa mbovu zamani sana. Lakini mle nimesema wengi wako loko kama mwana FA, wanafana kwenye soko wana AKA. Hizo zipo. Nakumbuka nishawahi kumpitia Roma, hadi kuna kipindi Roma alikuwa ananichukia, afu baadaye tukawa tunachat hadi Instagram. Lakini kwenye utamaduni wetu wa hip hop, ni hip hop ni utamaduni wa blagadosho, majigambo.
Mm.
Unaweza kujisifia mimi ni bora kuliko wani. Umeona kama wani anajiona yeye ni bora kuliko mimi, naye anatakiwa adefend. Iko hizo, sio personal. Yani ni vitu tu vya kawaida. Yani kwenye line ukidisiwa kwenye line unaweza ukajibu kwenye issue nyingine. Kama wao walivyotufuata na sisi tumewajibu. Kwa hiyo it's not personal.
Yeah, it's not personal. Kuna mwingine anataka kuongezea hapo?
inaweza ikawa personal wakihitaji.
Inaweza kuwa personal ukihitaji. Nataka tu verse ya kwanza ambao Azma wewe ndio umeingia, ulijibu baadhi ya vitu ambavyo vimezungumzwa pale. Kusoma masuala ya fedha, money, sio? Kuna ile verse ya Joe, si ndio? Au sio? Lakini
Nasema sijui zao sijui nini tungo zao sijui hazitungi mani sisi nini tuna mani sijui kitu kama hicho.
yeah. Okay. Kuhusu kacha pia, watamaduni ndio tunatunza kacha.
Kuna sehemu pia alizungumzia kacha, na hisi kwenye lines zake. Pia kuna sehemu alisema ukisikia mmefunikwa ujue mmefunikwa na rapture. Mimi personal, mimi kwenye ule wimbo wetu wa diss, mimi sikufanya kitu kingine zaidi wala sikufikiria. Mimi nilisikiliza point zao. Nakumbuka the day naandika nilikuwa nasikiliza kila line ambao wameongea wao.
Kwa hiyo mimi nilikuwa nasikiliza naweza kureply kwenye zile line.
Na
Okay.
Yaani line zangu almost zote nimefanya ni reply.
yani kama WhatsApp sasa una
Na ndo maana hata kuna line moja nasema mpaka, kwa sababu nilisikiliza sana, kwa mfano Lord verse ya Lord Eyez, nikasema mpaka Lord Eyez ana sound kama Jose Mtambo. Ukisikiza kweli alivyochana mle, style alizotumia ni zile za Jose Mtambo kwenye kaa katikati. Oh, hi hi. Yaani amechukua style zote.
Siwe mshari kama Jose Mtambo, kama L, ili uelewe lazima ghetto kama.
Yani ametumia style mpaka nikasema mpaka huyu jamaa yeye tushamzoea ni mtu mwingine ambaye anachana kitofauti.
yeah.
Yeah.
Kwa hiyo mimi niliwasikiliza wao na nilijaribu kujibu concept zao. Kwa mfano kama hiyo Rapture, alisema wanaenzi culture, nikamwambia mnaenzi culture gani Rapture? Au ni hiyo ya kusuka rasta? Kwa sababu ni Joma tu.
And watu wanatakiwa wajue kwa Rapture sio dogo.
Zamani alikuwa anajiita Rapture.
Rapture ni kero.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo ni jina lako.
Yeah.
Kuna watu pale wanasema mbona
Lakini pia
Mchana dogo.
yeah.
kwa nini tusiachane na hao watu wapumbavu tukaongea mambo yetu?
Yeah, let's go back to Kikosi Kazi. Yeah.
Okay, sawa. Bado niko kwa Azma. Huo moto mliowasha mtateketea. Si nadhani kuna media inayotetea. Kuna collab na Chidma, collab na AK, collab na David, na zote hazina impact. Mnaongoza kwa fitna. Ni kama majike mnaokurupuka bila mipango. Hiyo mpaka hizi na sound kama Jose Mtambo. Nataka unijibu kuhusiana na kumekuwepo na hiyo shutuma kwamba Weusi wanabebwa na media. Na nyinyi mnaamini hivyo pia?
Sijui kwa personal, kwa kila mtu, lakini me as an artist, kwa mimi personal naamini hivyo.
Yeah.
Kwa sababu ni watu ambao unaweza ukaenda kwenye media fulani unawakuta hadi wako kwenye department ya kupokea ngoma. Yaani unakuta au ofisini kwa bosi
Au ofisini kwa bosi, unakuta msanii
Kwamba inabidi labda
amekaa artist
ana meza yake ofisini kwa bosi.
umwachie yeye afu yeye atampa boss.
mmoja, yani umwachie yeye atampa bosi. That's not that.
Wazee wa kushinda kwenye balcony za media.
Yeah, ndio kwenye balcony za media, yani unakuta wako hapo at any time. Na ndio watu wa aina hiyo ambao ukileta ngoma kali wanakuambia hii iblock kiasi kadhaa, ipite ya kwetu. Umeona?
Oh.
Ipo hiyo, iko wazi, iko wazi.
Umabe, kuna mstari wa Yankila alisema eti nasikia Nsiuka anabebwa.
Nasikia fulani anabebwa mpaka nahisi kama
Kuna muda nahisi kama kweli, maana kila sehemu mbona nasikia story hiyo hiyo. Wanasema Nsiuka anabebwa, nahisi kama kweli. Nsiuka sijui alifanyaje.
kwa hiyo
Oh, that's reality bro. Ni ukweli kabisa.
Okay.
Si kitu cha kwamba personal, lakini ni ukweli kabisa.
Unajua kwamba kuna zile ofisi zina zile key login zile za fingerprint.
Yeah.
Machizi wanazo.
Sasa wewe chukulia kwamba unaingia kwenye media house afu unakuta msanii mwenzako yeye ana key log ile ya fingerprint, yani pale mlangoni anaweka kidole kama
Wana access.
Sasa pale si ni kwao huyo.
staff member naye anaingia. Sasa si kwao hapo.
I see.
nene ni wanene wa media.
Eti nani wale watu wa media hizo?
Okay.
Alafu hii dongo letu likasema Kiki na media ndo zimetufikisha hapa. Yes, haina noma. Be proud of that kwa sababu that's true.
Tunajua yani hatuna noma.
Okay. Well, unahisi kolabo tatu hizo ulizozitaja za Joe hazijamletea impact?
Bro, in which sense? Yani unapozungumzia kwa mfano mimi niseme hata Nikki aliweza kusema kitu kimoja kwa P, alirusha dongo kwa P kwamba wameenda South Africa wanapisha kupiga picha na fulani. Brother, kama kuna impact, nadhani watu ambao wana make impact, utaona kuna artist wengine wamecollaborate na AK, kimetokea kitu gani? Wamecollaborate na artist mwingine, kinatokea kitu gani? Lakini brother, mimi kwa mfano kwa Tanzania hapa huwezi kuniambia kwamba yule brother ni artist ambaye ni international artist. Kila siku tuko naye hapa, hata zaidi ameliongea hilo. Tuko naye hapa hapa, tuko kwenye hii zone, tuna compete kwenye zone moja. Hauwezi kuona growth hata kama anaoifanya tu nimchukulie mtoto mdogo Nandi, anaoifanya ina
Naomba nisaidie kitu.
Karibu, karibu.
Unajua kuwa international una uwezo ukafanya kitu bila kucollaborate na mtu wa nje na ukawa international.
Yeah.
Frank Katumba wale wamekuja huku kwetu, umeelewa?
Yeah.
Yeah.
Lakini sisi Tanzania ndio
Hujamshirikisha mtu yule Cabo Snoop.
Exactly.
tunaongoza kuwapa nafasi wasanii wa nje kuwa international kwetu.
Mm.
Ila wao sisi hatuna mchongo kwao. Wasanii kutoka Nigeria.
Nani ana shida na wani kutoka Nigeria? Labda wanaye wani waliokuwa kule.
Umenielewa? Kwa hiyo kosa ambalo tunalifanya ni kama tuna mkumbo mkubwa sana wa kushirikisha watu wa nje bila mipango.
Ili kuonekana ndo tuko.
Umeelewa? Sasa tumeona jamaa tunakwenda internet afu bado mwisho wa siku wanadili na sisi.
Yeah.
Yaani na bado wako na sisi, afu sisi tushachukua kikombe vile tunanywa chai wao bado kwenye ligi.
Wenyewe bado wanacheza ligi na Mungu eti bado mnawakomalia Simba. Sasa nini wakati wana kombe lao? Hizo mechi zingine tunafunga ratiba tu.
Umeelewa? Kwa hiyo mimi nadhani kosa tunalofanya hata Watoto wanaokuja wanatengenezewa mifumo mibaya sana na hao mabrother, kwa sababu wanaamini ukijivesha suti kubwa ya njano blue, ukipiga picha Instagram wewe ndio umejibrand.
Sana sana.
Na ndio wanachofanya wasanii wengi. Mwisho wa siku madada zetu wanakuwa kama wana kazi ya ziada hivi tofauti na muziki mtandaoni, kwa sababu anataka kumaintain kukaa kwenye hoteli kali, amepiga mapicha makali, alafu anaaminisha hii ndio brand. Pepsi anaweza kupa wewe dili kwa kupiga picha kali au kufanya kazi nzuri.
Fanya kazi nzuri.
Basi ndio hichi ambacho wasanii wanatakiwa wafanye, na sisi tunataka tufanye hivyo.
Exactly.
Okay.
Basi.
Yeah, exactly.
Nikki Mbishi, mzee wa Kitonga, tunasamaganga Gangilonga.
Gangilonga.
Huo mstari naomba decode kidogo. Ulikuwa unamaanisha nini?
Mwanangu Robinho ana ngoma yake inaitwa Kitonga ile.
Yeah, ni ya Weusi ile.
Ni ya kwao wote lakini sio ya Robinho. Kitonga iko ndani ya Iringa na Tosa Maganga iko ndani ya Iringa na Gangilonga ni Iringa. Kwa hiyo wazee wa Kitonga ni wale wazee wanapenda kuserereka. Alafu Gangilonga ni kijiji kipo Iringa. Kuna mmekikaloka anapajua ndio kwao.
Imeisha.
Hata hapo he. Alafu Tosa Maganga manake kutupa mawe, yani unatupa mawe. Kwa hiyo si wazee wa Kitonga tunatosa Maganga Gangilonga. Inawezekana wale machizi ndio wako Gangilonga, alafu sisi wazee wa Kitonga si ndio wale, sisi tunawatosea Maganga.
I say.
Yeah.
Maana Tosa Maganga shule pia ile.
Yeah, ni sehemu na ni shule.
Kasoma mdogo wangu ananifuata.
Yeah.
Sawa, unasema hamna jambo umechokwa, bosi wenu kawatoka.
Kawatoka mmetuimbia sana.
Nani?
Leo mnajitia mnafoka.
Bosi yupi?
Wanamjua bosi wao lakini wale.
Okay.
Yeah.
Haina haja ya kueleza.
Yeah, we don't need to dwell on that.
Okay.
Hiyo wenyewe wanamjua bosi wao nani alikuwa akiwalipa.
Aha.
Yeah.
Sawa, P The MC, style yako umetumia mimicking zaidi kwa kuigiliza sauti ya wengine. Umemimic nani na nani kwenye verse zako?
Wote wanne.
Wote. Okay.
Na hiyo ilikuwa ni kusisitiza kwamba ni nyinyi mnaohusika. Yaani asije kaa na washikaji akasema lakini this sisi ujue.
Yaani sisi tukipiga mistari yetu unajua nini inakuwa, yani kama watu wanavyojihisi ndio hivyo hivyo yani.
Sasa kwa hiyo wale wanatakiwa wajue kabisa dai bwana.
Benchi mnasugulia, hamna karia.
So wakitulia hivi wanasema kabisa wewe dai bwana huyo mimi huyo. Huyo hapo huyu wewe ujue huyo. Yeah. Kwa hiyo ndo ambacho
Kwa hiyo wenyewe wamegawana vesi yako, kila mtu anajua kipande chake kipi.
anaondoka nacho.
Afu 4 4 bars zinawatosha tosha, kila mtu achukue 4 bars akaishi nazo.
Brother, tumetesti tu kuwapiga mikwara, si unajua sisi ndio mambwiga wa ara. Hausi kama Arusha watakumind hivi.
Leo tu Fidovato ameposti akiwa anafurahia hicho kipande.
Okay.
Fidovato ndo kama rais Arusha hususan kwenye hip hop. So mimi naamini kabisa hata Arusha wamependa tu hicho kifanya kwa sababu the guys do not rap Arusha kimuziki ama kisanaa, wana rap kimaneno tu.
Okay.
Ya, huo ndio kweli.
Alafu waambie tu ukweli kwamba inawezekana Tawani amepiga show nyingi Arusha kuliko wao, japokuwa kule ndio kwao.
Kuliko wao. Kwa hiyo huwezi kusema wana rap kwa
Ina maana tayari washapoteza ile street credential ambayo wao walikuwa wanapewa. Imepotea. Nobody want to listen to them anymore kwa sababu wakina Fido Vato, Vato Locals pale naona JCB my brother, Chaba 009 Ngalimi ndo machizi sisi tuna roll nao na tunapiga nao kazi afu fresh yani.
watengwa
Kina Yokoi.
au ndo wanafanya mashow Arusha kila wakati.
Yoko Stopper Rhymes.
Okay. Kuna neno analitumia Nikki Mbishi Nsiuka ambao ulitaja wewe, au sio? Kwamba na wewe mwenye virasta kama Nsiuka tazikusanya hivyo vinywele nitavikata hata na chupa. Hili ni neno ambalo umekuwa ukimaddress Joe kwa muda mrefu ama uliandika kwenye track hii tu?
Niliandika tu kwenye track ili kumkwaza zaidi kwa sababu kama yeye alipanga kunikwaza mimi nataka nimkwaze zaidi.
Unazungumzia ngoma hiyo au ile remix?
Achana na mimi, usitoe siri.
Unazungumzia hiyo diss inayofuatia baada ya wao wakijibu?
Kuna remix?
Hamna, usizungumze hiyo.
Mna silaha nyingine? Bwana hatari.
Tusitoe siri za kambi. Ngoja tuone wanakujaje.
Unasema misuti imewavaa kama mnaenda Sabato. Tena mshukuru aga respect kwa watengwa na Vato.
Yeah.
Watengwa ni watu ambao mnawaelewa nyie, si?
Yes, brothers kabisa.
Na ni brothers kabisa ambao tupo nao tunafanya
Na wanatuelewa pia.
Yeah.
nao shughuli za kila siku.
Yeah.
Tayari umeshapata reply ya Vato, sio?
Yeah, tumepata na niliamini ipo tu kwa sababu mwisho wa siku ni kwa hao ni watu ambao wanajua wako kwenye generation ile pale, alafu sisi tupo kwenye generation hii hapa, lakini wanaamini tunachokifanya. Yaani leo hii JCB yuko proud kuniambia, "Oh, PA bwana kuna beat nimekutumia hapo.
Wale machizi walipiga simu utasikia oi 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 Nyegere Nyegere, anitaga Nyegere.
Oh yeah, inabidi upige verse hapo."
Nyegere aisee.
Tutoe kitu bwana, niko na dazi hapa na nini. Yani unasema da bwana brother, unajua mimi wakati nakuwa namsikiliza, leo hii bro anapenda kufanya kitu na mimi.
Imekuja kuwa nini hiyo?
These guys hawajawahi kuwa interested kufanya chochote na sisi.
Na hata mimi mwenyewe binafsi sijawahi kuwa interested ya kufanya nao kazi.
Kwa yani hawatakiwi kuhusika na sisi.
Bwana mimi nimepiga naye jio nani?
Yeah, G. Ukimzungumzia G, I think hata tukirudi kwenye hiyo diss ya waliotoa wao, sidhani kama G kama kuna kitu aliongea, lakini mbali sana, ni yuko mbali sana na kudiss.
Yeah. Mm.
Yeah, naona kama amechana mambo yake tu mule.
Ukiachana tu na hivyo.
Sijui kama yeah.
Yeah.
Yani in a real life
He's a humble guy.
Mm.
Afu
G sio mtu wa hivyo vitu. Yani ni afanani na wale hata kidogo.
okay, umesikia P, wasisahau kwamba wakati mimi natoa ngoma ya Punchlines, tulikuwa kwenye chorus nilimwaza kumweka Ramadi.
Kwa kifupi tuseme hivyo.
Enzi hizo Ramadi alikuwa na role na machizi yao, sawa. Nsiuka alitoa shinikizo jamaa asitie chorus kwenye ngoma yangu kwa sababu ni mshika, akitia ile chorus mule atakuwa amewasaliti ile kempu yao. Umeshaona? Aka machizi kweli hawakutokea. Shout out kwa Ramadi, is my brother by the way. Ingawa siku zile najua tu kabisa, yeah, siku zile zilikuwaga hivyo. Kwa hiyo nikiuliza sababu ni nini? Mwana alitoa ngoma yake sijui Good Boy sijui ni nini. Ngoma yangu ya ngapi sijui kurekodi, nafikiri nilipo sign mkataba 2009 na Duke, nisema kivipi nikiwa pili na kwanza hajulikani, wakili unakosa dili kwa stanza tulingani, sijui good boy na bad man sijui ni nini, niaje ni vipi, nikawadisi yani ile niaje ni vipi ngoma yao. Kwa hiyo machizo mbona tuenda kupiga collab na mwana ambaye tayari kashatuchana. Kwa hiyo ile collab tukajikuta baada ya Ramadi alikaa Grace Matata. Asante.
Okay.
Na mi cha kusisitizia tu ni kwamba sisi namna ambayo tumekuza ama tume maintain sanaa zetu ama majina yetu mpaka hapa tulipofikia, 99% ni sisi wenyewe.
Mm.
Yani ilikuwa, unajua kuna wakati mpaka tunakaa tunasema man, these guys are hating us. Sio wale sasa watu ambao wanatakiwa pengine kutufanya na sisi tufike huko.
Yeah.
Kwa hiyo inabidi sasa tuvutane wenyewe, yani twende pale, twende pale, twende pale. Kwa hiyo inawezekana hawa huku walikuwa wanafurahia namna tunavyo starve kwa sababu wanajua hawa itafika tu time pale pop, alafu sisi tuko pale. Lakini wanakuja kushtuka miaka inakatika, bado tuko wote hapa hapa.
Mm-hmm.
Yani watajiita tu international, sio watajiita, watabadili majina mengi, lakini mwisho tuko hapa hapa. Yani mimi kama sijawahi kufanya show nje na wewe hujawahi kufanya show nje. So jiite tu international, lakini ukweli ni kwamba bado tuko hapa hapa.
Hivi Robinho ashapiga hata show Nairobi? Ajai.
Wapi wewe, achana na hizo mambo. Mimi nimeenda nao South Africa kule, tuachane na hizo story. Sawa bwana. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kwa they hate kwa sababu wanaona umefanya vingi, umetumia vingi, umefanya, yani kila kitu kimewa favor, lakini still tuko hapo hapo pamoja.
Bado
Yani kwamba hey, inakuwaje wana? Kama kawa, hey, fresh. Hicho ndo kinachowafanya jamaa wanazidi kutu hate kwa sababu hakukuwa na sababu hata ya kudeal na sisi.
Mm.
Hatujawahi kuhusika nao kwenye chochote kile. So inatakiwa tu wafanye issue zao na sisi tufanye zetu.
Okay. Songa, umekaa kimya hapa, naja kwako. Wasanii gani mnatembea na mavideo vixen? Hiyo shoot manzito mzee. Ni true story ama ni kutaka kuwaudhi tu?
Ni katika kutaka kuwaudhi tu, lakini pia ni vitu ambavyo vinatokea sana kwa watu wao, yani inajulikana hiyo, bwana wasanii, bwana washatoka kwenye video, bwana huyu ndio Joh Makini, unakuta mtu anapita na video vixen.
Inabidi nani Sky yao anaendaga kwenye behind the scene, kaa location uone.
Kuna location eh? Okay.
Yeah.
Bwana yule katokea vizuri, yule ndio wa kwetu.
Yule bwana leo arudi nyumbani yule.
Okay.
Ni kama hiyo.
Situletee usanii huo, si ndio maana sisi hatutaki hata ma video vixen wenu.
Yeah. Ehe.
Ndio maana unakuta muda mwingine hawa ma video vixen kwenye ma interview wanalalamika, fulani hajanilipa hela, sijui nini, mara
Hajanilipa, hajanilipa.
Mbela ya vingi tu.
amepita na mimi, wanalia na vingi. Kwa sababu watu wanaoita pale wao wanaenda kikazi, lakini kumbe watu wana yao kichwani.
Yeah.
Sawa, Songo amesisitiza pia alichokisema P, si kufika hapa sijui mna uchungu kwa nini?
Yeah.
Yeah, yani kwa nini mnachukia? Ni sisi tuko hivi, tumehangaika mpaka kufika hapa, mjawahi hata kuchangia chochote.
Eti ikitajwa hii papo wanatajwa wao tu.
Lakini mwisho wa siku kuja kuona labda sisi kitu ambacho tunakifanya bado tena mnachukia, mnataka tugombane. Unajua niliona walikuwa wanafurahia sana ile diss ya P kwa Nikki.
Oh.
Ya, niliona wanashabikia sana, ni walikuwa wanaona kama ni kitu cha kufurahia.
Na wale ndio walikuwa wa kwanza.
Nilikuwa naona Twitter.
Yani Wao ndo walikuwa wa kwanza, waliibeba ile, yani waliibeba ile kitu.
Wao ndo wa kwanza, yani kama wanaipushi. Kwa hiyo ni watu ambao hawapendi sisi labda tuwe pamoja, hawapendi sisi kuona sisi tunafanikiwa, wanapenda sisi tugombane. Ndio maana hamna mtu hata mmoja kati yetu ambaye alikuwa anafurahia watu wetu wa ndani kugombana, kubishana pia.
Lakini maombi yao Mungu hajapitisha.
Ya, Mungu hajapitisha. Kwa
We are still
Okay.
hiyo mwisho wa siku wamebaki wao wenyewe na wameshabikia kitu ambacho sasa hivi hakipo.
God's sons. Yeah.
Ukawakera mwishoni ukasema kacha haiwezi kutunzwa na watoto mchele mchele, ngoma ya Joe.
Ya, nilisema vile kwa sababu ishaonekana kwamba wale hawapo tena kwenye culture hii, na wao wenyewe washasema kwamba sisi hizo ngumu sana sisi kuona tunapiga madude yetu commercial nini international vitu kama hivyo.
Wameenda international.
Da, fanya mpaka jinako kakaza hivi.
Kwa hiyo sasa hivi wameona, wamekuja kuona mbona huku tena kwenye rap tena ndo dili, kwa wanarudi tena.
Jamaa wana roho ngumu wale.
Watu wanashindwa hata na Ino sio waimba yope bwana, alafu wanasema wao international.
Alafu sasa hivi wanataka warudi tena kuiaminisha mitaa kwamba wao ndo bora, wanajua kuchana, wao sijui ndo wanaitunza culture, kitu ambacho sio kweli. Sisi hadi tunajiita Tamaduni Music ni kwamba kwa sababu tumeamini katika hicho kitu ambacho tunakifanya.
Afu washasahau kwamba sisi tuna maintain culture kwa kusema tu yes, sijui nini nini. Kwani nini jamani? Kuna tatizo?
Calm down, calm down.
Utavunja vifaa vya watu.
Na sisi ni watu ambao kwa asilimia kubwa sana tunakubalika sana mitaani. Yaani sisi mtaa ndo unatupenda sisi kwa sababu direct tunazungumzia maisha yao, matatizo yao, tuko nao, tunaishi nao. Hatu pretend maisha ya tupo tunapanda pikipiki na nini, lakini unakuta wao labda show off nyingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo huwezi ukatunza kacha kwa design hiyo, unawadanganya watu wakuone wewe mtu aina fulani, kumbe kiuhalisia sio.
Yeah.
Kwa hiyo culture haiwezi kutunzwa na watoto mchele mchele, watu ambao yani wanajifanya wako hivi kumbe wako tofauti.
Hapo muunganisha vitu viwili, mchele mchele maana yake mtu laini, si ndio?
Yeah.
Alafu mwepesi mwepesi.
Sio tu sio mwepesi tu. Ukisikia huyu mtoto mchele usifikiri tu mwepesi.
Sio tu mwepesi. More than mwepesi.
Kulikuwa na msemo unaitwaga punga chele. Unajua mpunga ndo mchele huo huo. Kwa hiyo punga
Okay.
Yeah, kwa hiyo ina maana nyingi.
chele.
Ina maana nyingi.
Yeah.
Yeah.
Kwa kila mtu ataidefine kivyake anavyojua, mwingine atachukua kwenye wimbo wake atafanyaje hivyo.
Okay.
Yeah, lakini culture haiwezi kutunzwa na watoto mchele mchele. Hata kama wapo wengine
Da.
Hiyo ifanyie hivi kwenye una open nini,
na hawa hawezi.
Hivi Okay.
unafunga na fungua semi.
Anafungua semi.
Sawa, tuhamie kwa Mansu-Li. Verse yako inaanza kwa sauti ambayo unasema kweli nyie ni wehusi. Kwa hiyo hapo maana yake umewaita wehu kwa kuanzia.
Kweli nyinyi wehu, you see? Yani kabisa mmepangana kutudis for real?
Okay.
Yeah.
Mansu we mpole sana, au sio? Kwa nimeshakaa na wewe kwa mara kadhaa, mtu fulani hivi mpole sana.
Yeah.
Hebu tupeleke kwenye process ya kuandika verse yako. Ulikuwa una beast mode yako ilikuwaje yani?
Mimi nilikuwa niko normal, nilichofanya tu kikubwa kunisaidia nilifungua tena, niliingia pale YouTube nikacheki ile ngoma, afu nikajikumbusha kidogo na ngoma za nyuma, nikaona lakini mbona jamaa hii sio mitikasi yao. Na ndio maana nikasema yani kabisa mmepangana, yani kabisa ni kitu kama mlikuwa mmepangana hivi. Sababu sio mitikasi yenu. Na nyinyi wenyewe mmekuwa mkisemaga kabisa bwana, wakati nyinyi mnadunduliza sijui kuandika ma punchline manini, sisi tunafanya ma hit song.
Sisi tunafanya hit song.
Kwa hiyo sisi tunajulikana hayo ndio mangoma yetu ya kutafuta ma punchline manini, kwamba nyinyi haijawahi kuwa mitikasi yenu. This time mmekuwaje? Ndio maana kwanza nilikuwa kama nashangaa, yani like for real, yani kwa huyu kakaza, huyu naye kakaza.
Anasema anashangaa, amesikiliza naona huyu anakaza. Huyu naye kakaza, huyu naye kakaza.
Kiukweli yani sisi wenyewe ilitushangaza, tukaona ehe, imekuwaje raundi hii?
Okay.
Sababu najua sio mitikasi yenu.
Msiseme kwamba wamekaza. Sasa wamekaza nini?
Yeah, kwa mimi yani sikuwa na hiyo, mimi nilikuwa tu
Sema kwa uwezo wao ndo wamekaza, malizia.
kwa hiyo yani hiyo unasema mudi yangu, yani mimi naona ilikuwa kawaida tu, na haikuwa na ugumu wote wala nini.
Unasema ma MC wepesi na battle wapi na wapi, eti imekaza vocal na bado mna sound kiwaki.
Yeah. Mna sound kiwaki.
Just imagine battle rap between Kikosi Kazi and Weusi, say ground moja hivi amazing. Itakuwaje?
Usije ukaombea hiyo
Wamekwisha.
Watu wanaweza wakalia, watu
kitu Sky.
Na hiyo ambayo kwa hapo kaka Sky, hapo ndo penyewe yani.
wanaweza kuondoka wamelia.
Mimi ningependa sana itokee hiyo, kama watakuwa tayari kuweza ku challenge,
Tumalize uta.
Tuambie kwa sisi tuko tayari. Je, mpo tayari?
tuko tayari na niwaombe, niwaambie tu
Yani kiukweli ni kwamba hawatokubali.
Ngoja kwanza one.
uno.
Naomba nimalizie hapo.
Usimchanganye Azma, anataka ongee kuhusu hela.
Yeah, mi ambacho nataka niwaambie kama najua wanatazama SNS, kama wako tayari kwa ajili ya kutuchallenge wajitokeze.
Yeah.
Si tuko tayari, tunaweza kufuatilia. Kwanza tuko kwa sisi kama Kikosi Kazi sasa tuko katika procedure za kufanya tuwe official kibiashara, kama kampuni whatever, inaweza ikawa kampuni, kundi, vyovyote vile.
Official.
Tuko katika procedures hizo. Kwa hiyo tuko kikazi na tuko kwa ajili ya kibiashara. Kama wanaweza kuwa tayari kupambana na sisi, tuko tayari tufuatilie procedures, hata ule uwanja wa Taifa tuweze kujaza, tushindane pale, tuone nani ni Kikosi Kazi. Na kama nimeona kuna watu wengine wanasema namba ya watu 8 wana nini, tunawaruhusu hata wasajili, hata wanaweza wakasajili wengine wakaongeza, yani waungane tu wachukue na wengine
Waongeze.
Subiri, subiri. Tunaweza tukachagua hata watu wawili kutoka Kikosi Kazi.
au tukachagua watu wawili kutoka Kikosi Kazi wakapambana na wakao wanne, pia inawezekana. Kwa hiyo sisi tuko tayari, na kama kuna mtu yoyote anahisi anaweza
Au tutawaruhusu wachague wao bwana, katika sisi 8 basi chagueni 4 ambao mnataka mpambane nao nyie.
Mdili nao. Mradi lifanyike.
kwa hiyo sisi tuko tayari.
One ulikuwa unataka kusema kitu?
Mimi nawaambiaje, haya masuala yalishai kujaribiwa, hawawezi kujaribu hilo. Hilo, yani hilo ni kosa la jinai kwa upande, hawatojaribu. Yani hata tukisema wafanyeje, hata kiweko kitita, yani wale hawatojaribu kufanya.
Tutapewa sisi kombe ubaoni. Taambiwa wapinzani hawajaingiza timu.
Ni kwa sababu wenyewe wanajua majitu.
Wanajua yani hawatokubaliana na hicho kitu, watatumia vigezo vingi.
Wasanii gani hawana hata album kali bwana?
Wana album kwanza au mmoja wao tu?
Inatoka, inakuja.
Inakuja baada ya hii tukiwachana tukiwapa hapa promo.
Yeah, kwa tuipromote pia album yao.
Okay, wataitoa. Okay. Okay, sawa. Kwa mara ya kwanza Coca-Cola tu promote Pepsi.
But in real sense, ikitokea kitu kama hicho kibiashara, I think ni kitu kizuri. Kama versus Marekani wanaofanya sasa hivi kwenye kipindi cha corona, wasanii wakubwa kabisa wanaingia battle to battle, wacheza ngoma.
Yeah.
Yani culture sasa ya hip hop, I think is a good thing.
Lakini kwa sababu jamaa hawezi kubali. Yaani swala lote linalohusu sisi tufanikishe. Yaani wako tayari
Basi kama wanataka battle kama hiyo, wanaofia msieke ile kwamba mshindi atachukua milioni 100, mshindi wa pili atachukua 50, hiyo watakataa.
Kwa sababu wajua
Basi fanyeni hivi, shindaneni tutapote 50 50.
yeah.
Watakubali, ingawa sisi tutaondoka na mchele na heshima yetu mtaani, wao wataondoka na majonzi na hela zao, lakini sisi tutaondoka na hela na heshima. Mkiweka eti hao washindane, hawa mmoja atakuwa mshindi wa kwanza, mwingine wa pili, wale watu kubali sana sana. Tena mkiweka kwamba mshindi wa kwanza atapata milioni 100, mwingine 50, machizi hawezi kukubali, kwa sababu sisi pia adui hatumwombei njaa sasa hivi, tunamwombea aendelee kutuona akiwa na afya njema ili aumie zaidi. Kwa hiyo tutaondoka na heshima za mtaa, street credibility tutasepa nazo sisi, na mchele tutasepa nao sisi, na watoto mchele mchele wataondoka na mchele kama walivyozoea, lakini mtaani watakuwa hawana chao tena.
Okay.
Yeah, kwa hiyo kama kuna hayo namna inaweza kufanyika, nafikiri wakati ni sasa.
Wakati wa mapinduzi na kulikuwa na msemo wa Mtikila, wakati wa ukombozi ni sasa. One, tunakuja kwako. Unazungumzia mtaani una money bila album, najiuliza fans wako wananunua kitu gani? Hivyo Weusi hawana album?
Mimi najua mwenye album pale ni Joh Makini tu.
Okay.
Weusi hawana album kama
Weusi hawana.
Oh, kwa ujumla sio?
Sasa mwisho siku si ndo
Mna album ngapi? Tuna single 7.
wanasema kwamba wao wasanii wana make money, wana nini na nini na nini na nini. Sawa, tunajua hizo zingine ni michongo ambayo mlikuwa mnapewa mlipokuwa mnabebwa na waliokuwa wanabeba. Hiyo tunaelewa, hatuna noma nayo. Lakini kwenye mziki huu mpaka mnaposema kwamba tuna mashabiki, mimi nataka nijiulize, wewe toka umeanza mziki miaka 10 na una nyimbo ngapi? Na shabiki wako wananunua nini?
Eti role model wako Jiga, wakati Jiga na album sijui 10 na ngapi. Wewe una hata album, wewe vipi wewe?
Yaani haiwezekani upo kwenye industry ya mziki miaka 13, 14, alafu una album moja, alafu unasema eti kwamba wewe pia ni msanii mkubwa au wewe ni msanii international.
Alafu mkubwa.
Kwa vigezo vipi? Kwa sababu tunawajua, tukiangalia heshima za, tuangalie tu hii game ya sasa hivi, heshima ya J. Cole, Kendrick Lamar imekuja kutokana na album sale. Ile ndio ime certify kwamba okay, huyu jamaa sasa ni certified platinum au certified gold au certified diamond, kutokana na kwamba package imeingia mtaani, watu wametoa, wamechukua mzigo.
Artist kabisa. Ya mauzo na.
Ndio.
Bwana Sky, kama utapata album ya Wadaizi utanitumia basi.
Sasa unaanzaje kuwa msanii unaingiza hela kupitia mziki alafu hakuna mtu ambaye Ana hamasa ya kununua, yani haujawahi kuwa na kitu ambacho kinawatia watu hamasa ya kuingiza mkono wao mfukoni kwa ajili ya kununua bidhaa yako.
Kwa hiyo sisi we are proud kupata mchele ambao mimi nimemuuzia mtu album nikatia mfukoni.
Yeah.
Mimi nafikiri hiyo ndo pesa ya kujivunia kuliko hujauza kitu afu unajivunia pesa ambayo hatujui unaipata vipi sasa.
Yaani ni kama vile unasimamia genge afu genge sio lako wala nini. Yaani wewe kazi yako unafurahi tu kila siku asubuhi unaonekana pale unapanga nyanya na vitunguu wakati mchele hauingii kwako.
Yeah, for real.
Okay, ndo maana yake. So katika hiyo hiyo I think ni vizuri pia kila mmoja katueleza album zake alizonazo so far ili kuthibitisha hiyo kauli. Tuanza na Nikki Mbishi, najua unazo kibao mzee.
Nina album ya kwanza ambayo kwa mwaka huu itafikisha miaka 9 toka itoke, ambayo ni Sauti ya Jogoo. Na wale walisema wana hit songs, sisi tumefanya Playboy sijui nini miaka hiyo.
Zamani sana.
Ipo kipindi ambayo tulikuwa tunafanya kazi kwenye mikataba na labels fulani fulani, sio baada ya MLab nikaondoka nikasimama solo artist peke yangu nikijitegemea mwenyewe, na nikafanya album ya Malcolm X 2013, nikatoa album ya Ufunuo Unju bin Unuki 2015, na 2018 nikatoa Sam Magoli, ambayo wewe mwenyewe hata ni shahidi wa impact ya Sam Magoli na vitu vingine nilivyo.
Ninunue.
Yeah, umeshanielewa eh?
Yeah.
Wakina Samata, kina nani, watu wote walishow love pale, na hata mchele nilipiga. Umeona? Na nina takwimu zangu za kigangster nazojua.
Yeah.
Yeah, mchele niliopata siwezi kuwaambia, msije mkaanza kunidai madeni yenu. Umeona? Kwa hiyo na package ya albamu yangu moja si chini ya nyimbo 20, na sasa hivi nilikuwa nasimamia kuikamilisha albamu yangu ya Welcome to Gambush, inaendelea, lakini in the middle of it nimekuja Kikosi Kazi. Kwa hiyo tunatengeneza tu mikuku yao 10, tukimalizia kila mtu anarudi kwenye solo project. Karibu Mansu-Li.
Asante sana ndugu mheshimiwa. Mimi na albamu yangu ya kwanza Kina Kirefu ambayo ina ngoma 20, lakini pia kama alivyosema Nikki, issue ya Kikosi Kazi kidogo imetufanya kwanza tumeacha kwanza mambo yetu binafsi. Sababu ndo nilikuwa ukingoni kumalizia albamu yangu ya pili ambayo inaitwa Love Life, ambayo imebaki kama ngoma moja tu kukamilishia na kusimamia mastering tu labda.
Love Life.
Kwa hiyo baada ya hapo tukimaliza hii project yetu ya ngoma 10 watu wategemea narudi tena albamu yangu ya pili.
Okay.
Yeah.
Songa.
Mimi kwanza kabisa mwanzo nilikuwa na project ambayo ilikuwa imetoka MLab ambayo tulifanya na Duke, ambayo nilishirikiana na Ghetto Ambassador, ilikuwa inaitwa Mathematics. Hiyo naweza nisihesabie sana, nikaihesabia wakati ambao nilitoa mwaka 2013, na ilifanya vizuri pia. Baada ya hapo nikaja nikatoa Njiani ambayo nilifanyia yote Arusha, nilifanya pamoja na Dash na Chindo pia niliwashirikisha, na kuna msanii mwingine anaitwa Antonio ni wa Marekani. Baada ya hiyo nimetoa Starehe Tupu mwaka jana, ambayo pia inafanya vizuri mpaka sasa hivi, mauzo yake yanaenda vizuri tu, na sasa hivi nipo katika kuandaa pia album nyingine ambayo ilikuwa inaendelea na ilikuwa inaendelea kuifanya kuikamilisha, lakini sasa imekuja swala la Kikosi Kazi, kwa hiyo imebidi ni stop kwanza tukamilishe project ya Kikosi Kazi, then niendelee kuikamilisha na yenyewe pia.
Amazing.
Zipo hizo muda tu project zote hizo.
Moko wa miujiza.
Mimi I say naweza nikasema mimi nimefanya album yangu ya kwanza mwaka 2012 chini ya usimamizi wa MLab, inaitwa Sogeza Mzao, ambayo naamini ndo chuo kikuu cha rap mpaka sasa hivi, album ya karne. Wachanaji wote wanatumia ile kama kitabu chao cha kujifunzia kuchana.
Kujifunzia kurap.
Watu wanafahamu ile.
Yeah.
Kuna Incredible mule, kuna Pure Number, kuna Young Gifted and Black, kuna 40 Bars, kuna yani ziko za kutosha, Mlimbwende na kadhalika.
Yeah, hatari, hatari. Yeah. Yeah.
Album ya pili ilikuwa inaitwa Representing Africa Popote, ambayo mpaka sasa hivi ndo album pekee ambayo imewahi kuzinduliwa viwanja vya Posta Grounds. Mpaka leo hii hakuna msanii mwingine ambaye kawahi kuzindua album yake pale kama independent artist.
Yeah.
Rap ndo album ya pili. Na pia ndo album pekee ambayo ilisambazwa Tanzania, Afrika Mashariki yote kupitia supermarket za Nakumatt na wengineo, watu wanafahamu jinsi zilivyokuwa zinapatikana.
Yeah.
Project yangu ya tatu ilikuwa actually sio album, ni playlist ambayo nilikuwa nimeiandaa kwa sababu nilikuwa nimeshaandaa album ya 4, lakini kuna ngoma ambazo nikaona hizi haziwezi kuingia kwenye album, ambayo ilikuwa inaitwa Pre-Project Playlist ambayo tulizindulia pale Elements mwaka 2017, Pre-Project Playlist. Kwa hiyo hizo tatu kila moja ina historia yake ambayo inaeleweka. Kwa hiyo hizo ndo project za One The Incredible.
Azma.
Mimi so far na album ambayo nilitoa 2013 nadhani kwa 2012 ya Love Stories, ilikuwa na nyimbo 18 zote za mapenzi. Baada ya hapo niliandaa albamu yangu ya pili ilikuwa inaitwa Asthma Attack, lakini sikufanikiwa kuingiza sokoni. Ni album ambayo ilikuwa ni video tupu. Nilishuti 2015 nadhani nilikamilisha album ina video 18. Ilikuwa ndani, na kilichonipelekea nisilelizi ni kwa sababu ya issue za masoko. Albamu yangu ya kwanza ya Love Stories nilizunguka East Africa kuuza, nilienda Tanzania tulizunguka kama Tamaduni Music, nikaenda na Kenya nikazunguka sana kule, nikaenda Uganda na nilienda kidogo Rwanda kuuza ile album, lakini hustling ya kuuza album niliyoipata ilinipa ugumu wa kurelease album ya pili. Nikaandaa pia album ya tatu ambayo nilikuwa nataka ni release, lakini katikati ya vyote nikagundua kwamba nikiendelea kuenda kwa strategy ambayo nilikuwa natumia mwanzo nitafeli. Kwa hiyo nikaona kwanza nijenge vitu vingine, na albamu yangu ya pili ya Asthma Attack nimeplani kwamba nataka nitengeneze nakala kama 5000 na nitagawa bure. Kwa hiyo nitatoa ni DVD kwa sababu ilikuwa ni video zote. Na nitaifanya na albamu yangu kwa ajili ya kutoa tu kwa watu, kwa kuwashukuru kwa ambao wameweza kunisupport mpaka nimefika hapa. Na albamu yangu ya tatu ambayo sitapenda kuizungumzia ndio itakayokuwa official album ya kutoka. Kwa mpaka sasa hivi album ambayo imetoka ni moja ya Love Stories.
Kabla sijaenda kwa Zaiidi na P The Mcee, niseme kwamba kama research yangu iko sahihi ni kwamba wewe ndio ulikuwa mwana hip hop wa pili baada ya Father Nelly kufikisha views milioni 1 YouTube.
Yeah.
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 Yeah, nafikiri mwanzo mimi nilikuwa najua kwamba mimi ndo nilikuwa wa kwanza, na watu wengi walikuwa wananiambia kwamba mimi nilikuwa wa kwanza, lakini wakaja kunicorrect kwamba kuna wimbo wa Fazaneli ndio ulikuwa wa kwanza before.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweza kusema mimi nilikuwa mtu wa pili. Na by the time nakumbuka hata nimeenda Nairobi, mimi nimeshawahi kufanya kazi na Khaligraph before, alikuwa ameshafanya na watu wa tamaduni kama Nikki. Nilifanya, na kilichompelekea Khaligraph ni zile views.
Oh, yeah.
Alivyoona track yangu ina views nyingi, alikuja tukaja tukafanya track, akaniambia hivi unafanyaje mpaka ngoma yako inakuwa hivi? Walikuwa wanatuona sisi kama tamaduni tuna flexibility kubwa sana. Nadhani mpaka yeye baadaye akaja akatoa wimbo wa Naked ambao mimi najua kabisa kwamba ni inspiration ya wimbo wangu wa jinsi ya kumfikisha mpenzi.
Yeah.
Kwa hiyo tumeweza kumotivate vitu vingi sana, na hiyo ni kweli kabisa.
Amazing, amazing stuff. Zaiidi.
Mi bwana na mixtape mbili.
Okay.
Na mixtape ya kwanza ambayo inaitwa Kanda Mbovu, ina ngoma 15 6. Nadhani mimi nimekuwa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanachukua flow za mtoni na kuzirapia kwa Kiswahili, njia njia hizo nyingi sana kufanya uwenzi wa Kilingeni huko 2003 na 2005 tukatoa mixtape nyingine
Je, Huda sio? Yeah.
13, 13, 15.
Na tano. Ah, mzee ni legend.
13 15. Huyu yupo sahihi.
Okay.
Kwa hiyo 2015 nikatoa album, I mean mixtape ambayo ilikuwa inafaa kabisa kuwa album kutokana na structure yake na bwana P The Mcee Mawenge, inaitwa Mwenge Kiwalani.
Yeah. Ile yenye picha ni pata hiyo album bonge moja ya mixtape.
Yeah. Ukichukua album vya Machikubwa sasa hivi unaweza ukaona kama playlist tu, unajua hamna content ama nini.
Yeah.
Sasa Mwenge Kiwalani imekuwa na mabishano hayo ambayo sasa hivi watoto sasa hivi wanafanya, tumekuwa tuna
Okay. Yeah.
Wa inspire.
yani unajua zile. Kwa hiyo nadhani mimi sikutoa album as an album, lakini nimetoa mixtape ambayo ina nguvu ya kuwa hata album.
Ina nguvu ya kuwa
Yeah.
Lakini nadhani as soon nitakuwa nimeachia album yangu inaitwa Husia wa Hisia. Nitaongea mambo yangu binafsi ambayo sija release hata muziki mmoja.
Oh. Usia wa hisia. Aha, P The Mcee tumalizie na wewe.
Yeah, mi pia nilifanya album ya kwanza inaitwa Mwingi wa Habari na ilikuwa na miziki 20. Alafu hiyo ni 2013, then 2015 ndo tuka partner up na Zaiidi kufanya album moja, I mean mixtape ambayo kama unavyosema ilikuwa na hadhi ya kwa album. Ilikuwa inaitwa Mwenge Kiwalani, mimi nikiwakilisha Kiwalani na yeye akiwakilisha Mwenge. Then mwaka jana, yani 2019, mwezi wa 9 ambao ilikuwa ni siku yangu ya kuzaliwa, nilitoa album, na wakati huo nimepata mtoto wa kike anaitwa Cleopatra. Kwa hiyo nikachukua album ile na kuipa jina la Cleo. So Cleo ni Cleopatra mwanangu, lakini pia ni Cleophas mimi mwenyewe.
Oh.
Mimi naitwa Cleophas, mwanangu anaitwa Cleopatra. Kwa hiyo niliita Cleo, lakini nikaidefine as champion leading everyone. Kwa hiyo hata mwanangu pia atakuja kuwa champion and she gonna lead everyone. Kwa hiyo hiyo ndo ya tatu. Yeah, ina miziki 13.
Okay. Nimeuliza kila mmoja aseme hivi kwa sababu yeah man.
Wakati Azma anaongelea love story.
Yeah.
Nadhani mimi nilikama up na wowo, nadhani mimi ndo akitoka huyu msanii peke yake ambaye amepiki hiyo milioni 1 kwa kipindi cha kwanza kwanza kabisa ni mimi, kwa sababu walikuja wengine lakini walikuwa wana support ya Bongo Flava.
Hey. Oh yes. Yeah, man.
Kumbuka Vidna alipata ile nini, AY alipata Zigo, lakini unaona kabisa kipindi hicho AY apiki hayo manamba YouTube, kwa sababu alikuwepo Diamond, fitna zao zile, bwana Fresh Q alikuja akachukua hiyo, lakini kwa sababu unaona
Yeah. Remix, yeah.
zenyewe OG zao zilikuwa hazina michakato hiyo. Kwa hiyo hata mimi nastahili kuheshimiwa.
Yeah, kwenye numbers hizo.
Lakini pia mimi ndo mtu wa kwanza pia tukizungumza hizo vitu zao za trap, sijui international, sijui nini, mimi ndo nimetengeneza trap ikaingia vijijini. Wao ilikuwa ni trap pia. Kwa hiyo hawa ambao wanafanya trap sasa hivi wakijipa title makubwa wajue kabisa wamemuinspire nani au ngoma zao zimefika kwenye level ipi.
Yeah. Kwa sababu wao ili crossover kwa hata audience ambao haiwaga haisikilizi sana hip hop.
Na mimi sijawahi kabisa kusema kwamba mimi
Yeah.
Mambo wa trap baba yao na vitu
Watoka nje.
Yeah.
kama hivyo.
Yeah. Sawa sawa. Safi. Nilikuwa nasema nimewauliza kila mmoja aseme kuhusiana na album zake, mixtape, ili kusupport ama kupata nini uthibitisho kwa verse ya One kwamba wakiwaambia weusi mnasema mna money wakati hamna hata album, najiuliza fans wako wananunua kitu gani. Tumalizie kwa One, ulisema tumesikiliza mlipotaka kuwa big fish, kujiita tamaduni sio kuhusika na sisi. Nadhani tuweze kusema ule mstari wa tamaduni kwamba sisi tunalinda, unasemaje Jo?
Culture.
Tunabeba culture kama si ndo wa tamaduni, tunabeba culture. Naweza kuwa sahihi kusema kwamba huo ndo mstari ambao uliwaudhi zaidi.
Yeah, kwa sababu unatakiwa uelewe heshima kwanza ya Tamaduni Music, na unatakiwa uelewe ni nguvu kiasi gani imewekwa kuifanya Tamaduni Music kuwa Tamaduni Music. Sasa kama wewe ulishaamua kuingia njia zako za vichochoroni ukajirahisishie mambo, alafu leo hii eti unataka kurudi kwenye barabara kuu kwa kutumia jina la watu ambao wametumia nguvu nyingi na wamewekeza nguvu nyingi kwenye kinachoendelea hapo, yani wewe jiite, lakini tambua kwamba wewe sio, hata ufanye vipi sio, huna uwezo wa kuwa, haujawahi, yani ni wewe sio tamaduni.
Kata kata leta.
Kwa hiyo jiite kwa watu ambao kama vile mashabiki zao wanapokuja wanatutukana, yani kwamba jiite kwa hao ambao hawajui kama wewe usivyojua, lakini sio huko.
Yeah.
Huku inajulikana tamaduni ni kina nani, na kama swala la kubeba culture inajulikana wanaoibeba culture.
Okay. Twende kwa Zaiidi, mnabebwa mtabebaje jiji? Hem quiet. Kwa maana ya kwamba hawawezi kuwakilisha Arusha mada. Ulikuwa unamaanisha nini hapo?
Jiji lolote ambalo unalitambua.
Okay.
Unajua kuna watu wanaika roots sehemu, alafu kutengeneza roots sehemu inahitaji nguvu zako za ziada, lakini kwa mfano mtu mwepesi mwepesi sio rahisi kutengeneza roots ya sehemu. Na Arusha kwa mfano, tukitolea mfano, kuna watu ambao wameitengenezea mizizi pale kwa miguu yao na nguvu zao. Kwa sasa kama wewe unachukuliwa hapa unawekwa hapa, alafu unasema mimi ndo nabeba huku, wakati huku kuna watu ambao sisi tunajua ndo wanabeba, unanielewa? Kwenye hip hop hatuangalii wewe unasikika kiasi gani au wewe maarufu kiasi gani. Wewe una uwezo kiasi gani wa kuwakilisha unachokiwakilisha. Ndio tunachozungumza au ndio tunachokifuatilia kwenye hip hop. Kwa hiyo nilivyoambia wale machizi wanaosema sisi tunabeba, sisi tunajua zile.
Okay.
Unabebaje ikiwa hata wewe mwenyewe tu uko mgongoni kwa mtu?
Wewe mwenyewe mzigo
Umenielewa? Kwa hiyo mzigo huwezi kubeba mzigo mwingine.
Mzigo mwingine.
Okay. Then unasema mpokuja ndo tunaishi vampire kutwa Insta kama vixen.
Hiyo nadhani nitairudia tu tena, wasanii wamekuja kuwa sijui wamekuja kuwaje. Yaani mambo ya sijui kujibrand, ukivaa suti za blue za njano unapiga piga picha unaonekana wewe babu kubwa, imeharibu sana hiyo.
Tekashi.
Yaani kwa mimi ninavyoona imeua sana art. Ndio maana leo unaona watu wanaotokea sio wenye uwezo, ni watu wenye matukio ya kutosha. Si umenielewa? Kwa mimi ukinikuta Instagram, sikatai wanaopiga picha it's all good, lakini sasa mimi ukinikuta Instagram labda na sababu.
Okay.
Na hata niga jiga sijui kina Kanye nani, yani hawako pale kuonyesha raba yangu sijui ya bei gani au cheni fake ya kiasi gani. Kwa mwisho wa siku sasa, kama unawasilisha au unawakilisha hip hop au unawakilisha hicho unachokiwakilisha, hakikisha unawakilisha hicho na sio mikogo yako, kwa sababu Insta kunajaa mikogo kiasi kwamba tunasahau.
Mwingine
yupi ni yupi?
nasema kuna mtu role model wake ambaye anamuita role model hayupo hata kwenye hiyo mitandao wala Afanya hayo mambo, lakini yeye ndo yupo zaidi kwenye mapicha picha nini.
Yeah.
Kwa hiyo unakuja unaona utofauti.
Ndio hicho nilichokisema. Kwa hiyo nafurahia kuona mitandao inachukua nafasi, lakini pia nachukizwa na watu ambao wana umri wa kutosha lakini wanaamini kwenye hizo njia za watoto watoto kwenye kuwakilisha kwao.
Okay.
Yaani picha nyingi kuliko kazi.
Yeah.
Oh.
Tekashi tattoo nyingi kuliko ngoma.
Mjifunze kukaza, sio chokochoko commercial. Collabo za kipimbi tunakwenda international. Mstari random hii. Tuelezee kuhusu hiyo pia.
To be international sio lazima ubadilishe au ujibadilishe aina unachokifanya. Yaani chochote unaweza kufanya kaenda international.
Okay.
Alafu usitutishie sisi tunaofanya sanaa kwenye vistructure zako vidogo vidogo ambavyo tukiviangalia tunaona sasa mbona uongo huu, unanielewa? Kwa hiyo mjifunze kuchana, be original, be you. Yaani hicho ulichonacho wewe ndio kinaweza kupeleka popote pale. Mnaelewa? Leo hip hop isingekuwepo hapo kama kuna watu wasingekaza. Umeelewa? Sasa watu wamekaza, wamesimamisha rap, wamesimamisha hip hop duniani. Alafu wewe unataka kuaminisha hiyo njia sio sahihi kwa watu wengine. Hip hop hela imeifuata hip hop, sio hip hop imeifuata hela.
Ipata hela.
Wakati bwana Nikki na P wanaleteana mambo yale, nakumbuka hata ile ambayo wewe hujaielewa ya straight out si gambo shile, ni bumba kupita kiasi, na huyu akapiga bumba kupita kiasi, lakini watu wanasikiliza kibao.
Yeah.
Maana yake pale mtu akitokea akaweka vizuri mazingira ya hela, ni hela nyingi, kwa sababu watu wote ndio wateja wenyewe. Kwa hiyo sasa tumewaaminisha watu, si nani alisema bwana hii ngumu, sio hii ngumu, lakini tukienda majukwani tunaamsha.
Kabisa.
Kwa mwisho wa siku ni hela, lakini kuna watu wamebadilisha huo mfumo na kuaminisha watu hichi kigumu, hichi sio hela. Sasa mabwana ambao ndo si maromodo hivyo wameinspire nani hao mshikaji?
Sijui.
Kwa sababu ukiangalia, sorry, naomba niwe muwazi.
Young Lunya.
Hamna Young Lunya mwenyewe, hata sababu Young Lunya ule wale nyimbo wanazosikiliza ni za kwetu.
Tamaduni imeinspire sana rappers. Kwa sababu rappers wengi
Ya wadogo zetu wale wapo
nilikuwa nataka niongee hicho.
Kusupport point yako, kuna kila kipindi tamaduni iko hot pale Msasani kila weekend. Kuna rappers wengi sana walizaliwa wanachana kama nyie.
Wote
Wengi yani hao sasa hivi
Yeah.
wote wote wote.
Hii generation yote sasa hivi ni
waliokuwepo hao wengi ni ya tamaduni.
Yote kutoka pale.
Kwa hiyo sasa unajikuta yeah,
kina Young Lunya, OMG walikuwa pale.
Oh.
Moji Moji walikuwa
Kina Motra wote pale.
unakuta machizi wameinspire generation kubwa kuliko ambao wanaonekana sasa sisi ndio commercial.
Wote.
Yani sasa nani ana rap kama wao? Mfano nikuulize wewe bwana, yani kidogo anaweza kuniambia bwana huyu ana rap kama huyu, lakini sikia hawa watoto wanaandika mistari kabisa, huyu una studio nani
Naam. Sikio huyu alikuwa
Yeah.
nani. Umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku inspiration kubwa sisi tumeifanya kuliko wao. Kwa hiyo uzingatiaji kwenye swala la hip hop
Kwa hiyo kuhitimisha ni kuwa wana mind kuona sisi tunatengeneza legacy kwa mazingira ambayo wao wanayaona ni mazingira mabaya.
au magumu.
Alafu wao au magumu. Wao wanaojiona wako kwenye mazingira mazuri hawana hiyo legacy, kwa sababu kutengeneza kizazi maana ndio heshima yako hiyo.
Oya, imagine J. Cole ni mkali lakini role model wake ni Nas. Afu imagine sasa role model wa J. Cole ambaye ni Nas, role model wake naye ni Rakim.
Unaona mambo hayo.
Umeelewa? Kwa hiyo legacy inakuwa
Sasa nani ambaye yuko inspired na Nsiuka?
Mimi nafikiri ambacho wana inspire madogo ni picha.
Ni swaga na kuvaa vipensi na masoksi marefu labda.
Kupiga picha. Basi. Kwa wana kifupi ni kuwa
na kupiga picha kwenye balcony za hoteli za watu kupunguza.
Yeah, kuvaa visuti ambavyo havina adabu, visuruali vinaning'inia ning'inia juu.
kifupi ni kuwa wanaharibu mindset za watoto wanaokuja kwenye game.
Msituharibie watoto nyie.
Watoto wanatakiwa waje wakiwa wanajua kuwa rap is art.
Wazazi sisi.
Content kichwani iwepo unapodeliver kitu, yani isiwe eti nikideliver content maana yake nimefanya jambo ambalo halita bang clubs, halita bang, ngoja nipige pige makelele I got it, mimi napia nimejenge. Sidhani kama hiyo ndio inaweza kuwa fact. Kwa hiyo kama wanawaaminisha hivyo wadogo zetu, wanawaharibu kwenye sanaa, na itafikia time hawa madogo watakuja kujikuta wametumia miaka mingi sana kuingia kwenye rap, alafu haijawapa kile walichokuwa wanakitegemea.
Wanaambiwa jibrandini nyinyi, kwa mtoto kaja studio kapiga weli na rangi ya blue, yani
Yeah. Mtu anaweza akawa ameanza kurap muda mrefu sana, lakini mpaka sasa hivi ukamuuliza una miziki mingapi sasa? Anakuambia na mmoja tu. Zilivyobaki alibaki ni kwa chana chana tu. Sasa nini unachofanya wewe? Unatakiwa kuwa na physical
Catalog.
wao kinachotokea ni kwamba sasa hivi hawa wadogo zetu kwa sababu wanaangalia mfumo ulivyokaa, wanawaza hit song.
physical art.
Sisi hatuwazi hit song, sisi tunawaza kuwakilisha na kutengeneza sanaa nzuri.
For real.
Hit song ni matokeo tu.
Bas.
Yaani ikija imekuja poa.
Yeah. You never know sometimes.
Yeah.
Yeah. Sawa sawa. Well, way forward.
Umenigusia hapa kwamba kuna remix, kuna kitu kinakuja. Ni kweli ama?
Mimi ngoja niongee bwana, unajua tumeongelea sana hawa.
Yeah.
Tuna project zetu, nadhani album is almost inakaribia, sio?
Okay.
Inakaribia iko almost.
Na album iko strong vibaya mno.
Uh-huh.
Kama tulivyosema tumeshuka kuchimba dawa tu kilichotokea, wala hatukuwa tunahusika nacho. Yaani ile bwana tudili nao kidogo afu endelee na safari. Kwa sisi tuna project ambayo inakuja, nadhani si kama mwezi wa 8 utaisha bila kuitoa hiyo album. Ni album kali sana, utawai kuisikia popote mpaka tunakufa.
Yeah.
Oh.
Ni kali sana na nadhani ni ya kitofauti kwa
Yeah.
Okay.
sababu miziki mingi inaonyesha inaongelea feelings zetu, namna uwasilishaji wetu, na kama unavyoona sisi tumekuwa brothers muda mrefu sana, lakini hatukuwahi kufanya kitu cha pamoja kama ambacho tunakifanya hivi.
Yeah.
Na ukumbuke pia wakati tunafanya movement ya tamaduni, sisi tulikuwa tunafanya kipindi kigumu kwa sababu mitandao ilikuwa haijachechema hata kidogo.
Yeah. Mm.
Tulikuwa Facebook tu, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Lakini bado Kilingeni ukija.
Hamna Instagram muda huo.
Lakini bado mimi pia nimepata bahati ya kuzunguka mikoa karibia yote.
Hata WhatsApp.
Kila ukiingia mkoani watu wanaulizia tamaduni, wanaulizia marapa, wanaulizia watu wanao rap, wote wana rap kama tamaduni. Kwa hiyo nikasema, nikamwambia pia, naambia bwana pia mbona kama kuna vitu vikubwa sana sisi tukua Dar es Salaam huko hatuvioni, lakini generation imekuwa tofauti sana. Watu wanapenda tunachofanya. Na umeona hii tumechimba dawa, watu wengi wameinuka kuna kumbe wale jamaa wako na bado na ile spirit kama ilivyokuwa.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo
Nilipita sehemu Iringa nikakuta nyumba ya udongo imechorwa na chokaa imeandikwa Lunduno.
Na in addition to that, mi nimebahatika kuzunguka sana Kenya. Kenya kuna Tamaduni Music zilianzishwa nyingi sana.
Mm.
Hadi nimeenda Malindi huko nikutana na Tamaduni Music na wenyewe na structure ya Kilinge. Nikaenda huko Kisumu. Kisumu yani ni sawa utoke hapa labda uende huko Kisuru sijui Kigoma huko.
Yeah, Kasulu.
Kote huko nimekutana na Tamaduni Music zimeanzishwa na watu ambao ni role model. Yaani nikisema kwa wachanaji wengi wa Kenya, uno shahidi alikuja aliona last time. Kwa wachanaji wengi wa Kenya tumewa inspire tamaduni. Yaani ulikuwa ukienda A-list yote ya Kenya ya wachanaji kwa sababu hawakuwa na hip hop. Wote walikuwa wanatuzungumzia tamaduni. Na ndio maana it was easy kwa watu kama wakina Khaligraph. Khaligraph amefanya kazi na watu wengi wa tamaduni. Me by that time naenda Nairobi, yani the story ya Nairobi it was tamaduni. Na when you talk about tamaduni it was Nikki, Azma, P The Mcee nani, kwa hiyo wote walikuwa na hiyo. Kwa hiyo kama anavyosema Zaiidi, tumeinspire watu wengi sana. Kwa hiyo sasa hivi nikichukua kwenye point ya Zaiidi, watu wengi wamekuwa na wrong interpretation kuhusiana na sisi. Sisi ni vijana ambao tunajitambua, tuna heshima zetu kama ulivyotueleza mwanzoni kwamba tuko humble, yani umeshangaa hata hiki kitu. Watu wengi wana perception tofauti na mziki wa hip hop, especially wazazi wetu, familia zetu, labda kuna wengine wana perception mbaya. Lakini sisi ni vijana ambao tunaamini kupitia hiki ambacho tunakifanya, na hiki ndo kazi yetu. Nikki amesoma, ana elimu yake, na wengine hapa wamesoma na elimu yao, wana vyeti vyao, lakini still they believe on this culture. Na kwa wenzetu, kwa nchi za wengine ambao wamevalue hii culture, inawanufaisha wasanii, wanakuwa na maisha mazuri. Kwa watu wote ambao wanapata kutazama kupitia SNS, sisi tumekuja si kwa lengo tu la kushindana na Weusi. Sisi tuna project zetu kama alivyosema Zaiidi, na tunahitaji watu wengi waweze kuinvest kwenye project zetu. Ili lililotokea ni sehemu ya utamaduni wetu. Watu wakija kufuatilia utamaduni wetu na hivyo vitu, kwa wasije waka misinterpret kwamba labda ndio sisi tuko hivyo, ni watu wagomvi. Hapana, no, we are here. Tuko ni watu ambao tunataka kufanya biashara, tunataka watu wawekeze kwenye biashara, yetu, kwa sababu ni biashara. Tuna fan base, tunaweza kutangaza kitu chochote ambacho watu wanataka, makampuni. Kwa hiyo tuko katika huo mlengo mwingine. Hata albamu yetu ya sasa hivi ni albamu kama alivyosema Zaiidi, imejaa mafunzo ambao hata ukija watu ambao wametuinspire zamani, kama watu kama kina Professor J, walikuwa wanafanya rap ile hip hop na wameinspire watu wengi, na albamu zao zilikuwa na ujumbe.
Mm.
Na sisi tuko katika mlengo wa aina hiyo. Kwa hiyo tunawaambia tu watu watusapoti na wasapoti kazi zetu, na sisi tunahitaji watu mbalimbali wa kuweza kufanya kazi na sisi, na hatuko biased kwa mtu yoyote. Tunachohitaji ni kazi, na tunataka kufanya kazi na sisi tunufaike kwa hiki ambacho tumekuwa tukifanya kwa muda mrefu, na kimeinspire vijana wengi ambao pengine watu wengine mnawaona na mnawajua kuliko sisi ambao tumewainspire. Kwa hiyo unaweza kusema tuko kwa ajili ya hilo yani. Kama kuna mwingine anaweza kuzungumzia na kuongezea hilo, nafikiri biggest point.
Yeah. Limeeleweka eh? So, Tamaduni Music nimekuwepo pale kwa Kilingeni kwa mara nyingi. Uzuri tena wakati niko Bongo 5 ilikuwa ni karibu tu, yani natoka zangu ofisini, pita Msasani pale, chukua kama ni daladala kama nini enzi hizo, sio? Kwa hiyo naifahamu vizuri sana, naifahamu vibe, ilikuwa hatari sana, yani amazing experience. Kikosi Kazi itarudisha kitu kama hicho cha Kilinge huko mbele ya safari.
Yani moja ya vitu ambavyo tunazingatia pia kwa sababu ni hip hop, haiwezi kwenda bila kuwa na cypher. Lakini kuhusu kutengeneza tena kilinge kiwe kama kile, hatuwezi kugarantii kwamba tutatengeneza kilinge kama kile, lakini tuna mpango baadaye kutakuwa na sehemu ambayo watu ambao wana mapenzi au wanapenda kuhusika na utamaduni wa hip hop, kutakuwa na nafasi ambayo watu watakuwa wanakutana hapo kwa ajili ya kusikiliza mziki, kwa ajili kama kupata bidhaa kiurahisi. Kwa hiyo tuna mpango wa kutengeneza makutano hayo.
Okay.
Na sio lazima iwe sehemu tu kama ile Kilingeni ambapo tulikuwa tunakaa nje.
Yeah.
Why isiwe labda kwenye hoteli kubwa ambao watu wanaweza kaja, watu wenye hadhi yoyote asiofie kuzurika na kitu chochote. Kwa hiyo tuna mpango kama anavyosema Uno wa kufanya iwe ni platform kubwa ya watu wote ambao wanahitaji commodity zetu, wanahitaji kutuona. Sisi si wasanii kama alivyosema Zaiidi kwamba labda tunaigiza. Tuko na maisha yetu, utakutana na sisi mtaani, utakutana na sisi sehemu yoyote unapoweza kupata commodity zetu. Sisi tunaamini branding yetu ni sisi na kazi zetu ambazo zipo. At the end of the day sisi ni watu kama watu wengine ambao wapo. Tuna hisia.
Cha kujazia ni kwamba mimi binafsi naamini kuwa this is the future ambayo nilikuwa nikifikiria.
Okay.
Yeah.
Yaani kwamba ifike time naweza kufanya jambo langu kwenye urasmi. Si ushaelewa? Yaani nifanye jambo kwenye urasmi. Mara nyingi tulipotoka tulikuwa tunafanya mambo makubwa lakini hayako rasmi.
Yeah.
Ya unaweza kukutana na mtu akakwambia, unajua wewe wimbo wako mmoja ulitakiwa uuze sawa na albamu ya yule dogo. Albamu nzima kwa wimbo wako huu mmoja. So wakati mwingine unakuja kugundua kuwa ulikuwa una provide kitu kikubwa kwa mazingira madogo sana. Ushaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi tulipofikia, ndio maana tunataka kila kitu kiwe rasmi, kila kitu kiwe official, ili sasa mtu anapohitaji kile kitu kutoka kwa P anaweza kukipata kwa value ile ambayo inastahili.
Okay.
Ushaelewa? Kwa hiyo this is the point ambayo tulikuwa tukiwaza mara kibao.
Exactly.
So anapotokea mtu katikati papa anataka kuivuruga, can imagine namna gani unamuona huyu jamaa anakuja kutuharibia mambo yetu.
Okay.
Shaika msosi mezani, anamwaga mwaga michanga. Tia makofi.
Mansu-Li, umekaa kimya muda, jazilizia.
Yeah, muda mwingine wanasema experience is the best teacher, kwamba unapopata changamoto sio kwamba imaanisha labda ndio uwe zee la kulose hope. Kwa hiyo tumejifunza huko nyuma, kuna vitu kama pia ninavyosema tulikuwa tunavifanya vikubwa, lakini yenyewe tunachukulia poa, tunaona tu ni vitu simple. Kwa hiyo tumejifunza mengi kwa vitu ambavyo tumevifanya na malengo ya kutimia kwa kiasi chetu tulichokuwa tunataka. Kwa hiyo kwa umoja wetu na kwa kila mtu na hizo career zake nyingine tofauti na music, kwa sababu kila mtu ana vitu vyake alivyosomea, tukichanganya pamoja tunataka, ndio maana tumesema kama alivyosema Azma, tunataka kwanza kila kitu kiwe rasmi na kila kitu tukichukulia kwa ukubwa huo, sio tena kujichukulia poa kama mwanzo tulivyokuwa tunafanya. Mpaka unafikia unauza albamu hii sijui 3,000 sijui elfu ngapi, wakati ukisikiliza unaona hii da haikupaswa kabisa kuuzwa kwa yeah. Kwa hiyo hicho ndio tulichokipanga kama Kikosi Kazi, na watu kwa kikubwa zaidi, ili wakitoka hapa waweze kutufuatilia zaidi, wanaweza tembelea Instagram kwenye Kikosi Kazi TZ, pale Twitter Kikosi Kazi TZ, na kubwa zaidi ni kwenye YouTube channel yetu ambayo ni Kikosi Kazi Kazini. Wataona pale kuna clip ambazo tunaonesha mabidhaa yetu, macaps, manini. Unajua watu siku hizi vijana wanapenda kuvaa na nini, na watu wako, tunafurahi watu wako proud kuvaa product za nyumbani. Kwa hiyo tuna t-shirts, tuna hoods, tuna kofia na tunafikiri kutengeneza vitu vingine ambavyo sio tu nguo, naweza vuka vipochi vya kina dada.
Na kama corona itaendelea tuwatolee na barakoa za Kikosi Kazi.
Yeah.
Pia tutaanza kutoa offer. Kwa hiyo watu watembelee sana hizo page.
Yeah.
Kikosi Kazi TZ Instagram, Kikosi Kazi TZ Twitter. Tutaanza kutoa offer as soon as possible. Tutakuwa tunauliza maswali, ukishinda unapewa kofia, unapewa hoodie, unapewa t-shirt. Kwa hiyo watu waendelee kufollow hizo pages.
Alafu advantage mlionayo nyinyi kwa upande wa biashara ya merchandise, sio ma t-shirt, kofia, ni kwamba mtaalamu mwenyewe yuko hapa ambaye
Kabisa kabisa. Yeah.
Azma ni mtu wa corporate by the way.
Mr. Brand.
Umewafanyia wasanii wengi sana branding magari yao, kina Nandy, Wasafi.
Yeah.
So Azma pamoja na kwamba ni rapper na yuko katika crew hii, yeye vile vile yuko katika biashara ya, ama industry ya printing na vitu kama hivyo, na amebobea kabisa. Mimi huwa naona kazi unazozifanya mpaka nashangaa, mabenki wapi na wapi.
Yeah. Nafanya kazi kubwa sana, nafanya kazi za mabenki, nafanya kazi za Sumatra, nafanya kazi yani mashirika makubwa mengi
Yeah, man. Yeah.
Sorry kwa kuingilia basi.
sana. Yeah.
Yeah.
Wasanii wengine ndo Azma. Yaani hiyo ndio ingekuwa intro ya leo.
Yeah.
Unajua mimi nimefanya, unajua zile.
Wako humble ndo maana nilisema.
Yani ndo maana tunafikiria kwamba kuna opportunities kwenye kufanya kazi as corporate.
Yeah.
Naamini mimi ambacho namuomba Mwenyezi Mungu cha kwanza ni kwamba hii ni familia, hii ni familia, na mimi binafsi na appreciate uwezo wa kila mmoja wetu hapa.
Yeah.
Yani naamini tuna uwezo mkubwa. Nakumbuka 2013 uliandika article ya the most underrated artist in Tanzania. Nadhani wote hapa tulikuwepo kwenye hii list. Nick ulikuwepo, One alikuwepo, uliandikaga ile article.
Wengi walikuwepo. Wengi. Yeah.
Bro, we are the best in this thing.
I know.
Na naamini tulichokuwa tunamiss, ndio maana nimekwambia hata mimi nilistopisha albamu yangu.
Yeah.
Tulichokuwa tunamiss ni strategy ya kuwezaje kuuza product zetu.
Yeah.
Ni strategy kitu ambacho kinatufanya kitatuletea vipi return. Na bahati nzuri ndio tumeamua kukaa chini tukifanyie kazi wenyewe, kwa sababu mwanzo ilikuwa inatakiwa labda wawepo watu wengine wakuja kutufanyia hayo. Tumegundua hakuna mtu mwingine wa kutufanyia zaidi ya sisi wenyewe. Kwa hiyo ndo tumeanza kufanya hivi sisi wenyewe. Na si tu umezungumzia kwenye upande wa mambo ya printing, hata video uliyoiona Kikosi Kazi ni production yetu sisi, yani ambao tumefanya sisi kama sisi.
Yeah. Nice.
Kwa I believe tunaenda kwenye sehemu ambayo ni kubwa. Ndio maana nimesema sisi si wahuni, ni corporate. So far kama mimi as individual na deal na corporate, I believe even the company I have together, na ndio maana tumesema hata hivyo vitu vingine tunataka tuvifanye viwe corporate. Tuna believe tunaweza kwenda huko na tunaweza kufanya kazi. Kama mimi personal, mimi mmoja ambaye niko kwenye hili kundi la Kikosi Kazi, nimeweza, naamini na wenzangu wako sawa na mimi na wanaweza kudeliver kitu kingine, kwa sababu nimekaa nao kwa muda mrefu. Kwa hiyo nawaambia hata watu wasiwe na wasiwasi na sisi. We are here to do business, na tunaamini tunaweza tukaingia na makampuni yoyote na tukafanya, tuna energy ya kufanya hivyo. Pia anaweza akawa balozi wa kampuni yoyote akaweza kufanya advertisement na product zao zikapata wateja.
Yeah.
Na tena sisi tuna generation ya vijana wengi ambao wanatuangalia sisi. Naamini 90% ya vijana wanatuangalia sisi. Kwa hiyo naweza kusema watu wasiofie, watupe nafasi. Tuna uwezo wa kuonyesha vitu vingi sana vikubwa. Yeah.
Absolutely.
Ya, kwa kuongezea hapo Azma, kwa hiyo sisi tunakaribisha kwa makampuni yoyote, tunaweza tukatangaza bidhaa yoyote tukiwa kama Kikosi Kazi.
Kweli kabisa. Okay?
Kwa hiyo wanaweza wakatupa hiyo michongo, tuko vizuri pia, kwa tunawakaribisha.
Yes.
Au sio?
Yeah.
Madesigner wanashona masuti manini nini, mavideo yetu yanahitaji vitu kama hivyo.
Au sio?
Hivi pata picha kwamba Kikosi Kazi kinatokea bango kubwa, tumekula misuti, afu labda kuna brand fulani kubwa tunaitangaza, afu tumependeza katikati ya mji, labda
Hatari, hatari.
Ila sio kama sauti ya Sabato.
wapi pazuri zaidi, njia ya kwenda Ikulu.
Njia ya kwenda Ikulu
Njia ya kwenda Ikulu, afu bango kubwa ndo limetokea Kikosi Kazi, na maana hata Magu akikatiza pale analiona.
zisiwe zile suti ambazo ni reject, yeah.
Za kuendea Sabato.
Jamaa akwambia hizi hapo sasa hizi kwa sababu zilikosea Sabato na maisha. Sabato.
I see you guys are very funny. Well, wachekeshaji ni kuwa na wahoji ama akiwa anahojiwa na mtu mwingine akiambia hebu tuchekeshe kidogo, anasema no no no, comedy haiko hivyo mpaka ajipange na nini, lakini sio kwa rappers, na itakuwa ni kosa kubwa sana nisipowapa nafasi kila mmoja kutoa bars, just freestyle, chochote cha kujisikia. Kila mmoja nampa dakika mbili mbili. So naanzia huku kulia kwangu. Nyingi au moja?
Verse 3, 4.
Moja tu.
Basi dakika moja. Dakika moja, yeah.
Yes, moja usipige ya.
Ejo Shori alidai mtoko na mimi, mradi yaonekane kila chocho na mimi, club cinema au beach koko na mimi, ili mradi tu na ye karuka kopo na mimi. Nikamwambia sina mkoko lakini uko tayari kutembea kwa ngoko na mimi, kajibu yuko radhi awe kushoto ya mimi kwenye raha pia kwenye misoto na mimi. Akaja geto kula ukoko na mimi, usiku kalala fofofo na mimi, kanikumbatia ote ndoto na mimi, nimpige ili azae mtoto na mimi.
Na mimi.
Mawenge.
Oh, yo. Nachofanya mpaka ushindi unashindwa, ulinzi unalindwa, kinda upingi unapingwa, naogopa jina kitaa, kutakuwa na wingi wa mimba. Unansikitisha. Mademu akikufollow on Twitter, miwa ni follow ghetto navyokita cash pika. Napigiza pande zote mbili, bado mimi naye kutesa, wenesa nesa, bado mimi naye kutesa, ukivuruga vuruga pande zote, bado mimi naye kukwepa, wenesa nesa, bado mimi naye kutesa. Mlala hoi na lala hai, marapa wa redio wacheni kutula hai, mambo bam bigidi bigidi bam bam, Chief Raka na chapa rapa, sina utani kama Chris Tucker. Mini Wu-Tang kwenye game, little man ukicomplain.
Dang.
Mama alisema ni kule ugali na kule ni mbali na zile ni shari, ndo vile mi mkali kuwakilisha mwenge utanambia nini mchimba chumvi, nachukua crown na kuacha na fame yako, mi ndo yule rapper pendi kumwona kwa game yako.
Sinza, Uvinza, fame yako, kumwona kwa game yako.
Yeah.
Oh.
Wanasema
Iko hapo.
kila mena na kwa plocha nataka mikasi, hujui cha kufanya, mulika kama una tochi ujue kipimo ni hasa au kipimo ni chanya.
We.
Ka kipimo ni sex, mbona mmefanya we na bado mchiza kakwacha? Ka dereva wa taxi, mbona umesanya we kakwacha? Kama love ni glass, basi tugonge cheers. Kama love ni class, basi tufute tears. Ushawahi kuwa na mpenza kakwacha solemba, akakugeuza kama mshenzi ukavikwa kilemba, ukajiuliza what's wrong au sijui kupenda. Unapaswa kuwa strong japo alisha kutenda. Hakuna love chini ya jua, usiingie kichwa kichwa. Bora leo ukajua usishie fichwa fichwa. Shoboy AZMA.
One.
Mziki umenipa kazi, wasi wa nini kwa kazi makini, spitwi na wenye kasi kazini, hamaki na mimi. Moko gwiji wa daa, star na waibia wajinga kama mwizi wa taa. Na kama hayo ndo maisha, acha nifanye punchline. Moko Mike, Mega MC wenye dumb rhymes. Hii ni one time, fikisha habari. Ma MC wenu speaker ndogo ndo maana anasikika mbali. Moko.
Hey yo, Songa. Ayuzi kwanda 18 buda, usije ukamponza mtoto. Kaa una dozi kunywa hata soda ndogo. Mdogo mdogo, sio kreti libaki empty, utajikuta bwana mdogo umelost imebaki chenchi. Ukaleta tu madrama alafu kutapika ni upimbi. Ka tulisema tule nyama, wewe ukapiga magimbi, ukalainisha na mtindi ukidai piti koni. Sasa ukitaka kuleta ugomvi utachapika kwa mlinzi. Pombe nzuri huenda na mangoma kwenye hewa. Warembo wakali pia nyama choma kangekewa, na kauli kuja kuona kawaida. Sasa umeanza kuona kila weta mzuri, nenda home umesha leo.
Ah, I see.
Yeah. Saa 5 usiku natoka katika party, narudi home mazee nikiwa bwax. Nilikuwa kampani na binti wa Kimang'ati, tukicheza blues lipstick katika shati. Sina habari tayari natinga home na shangaa mama ananicheki usoni. What's wrong girl, kulikoni umenuna? Basi nielezee, bado anazidi kuchuna. Kumbe kaona yale marangi ya lipsi na mawazo yake, nimetoka kuseksi. Namweka sawa, hataki kunielewa, ukizingatia tayari nimeshalewa. Siyo kihivyo kama uma bado hanielewe, najua namhadaa asubuhi na mapema, huyo akatambaa. Siamini usiku mmoja umezua hili balaa.
No.
Ndio iko kwenye love nini eh?
Love life.
Love life.
Yeah.
Yeah.
Okay, hatunywi sumu tujinyongi. Mezani kuna supu ya kuku na tungi nyomi kulikoni. Ulingoni wamejaa wachovu na ili game tulisomi sababu ya chawa mobu. Wazee wamefua cheki wanavyomwaga povu. Wanapiga magoti kwa dazen na damu mchomvu. I say staki shari swaga bovu na acha kifo na ulemavu, hamtobaki na makovu. Na kwenye battle rap unju bakora na chana kinya mwezi yani mwade lampola moladuhu strict hardcore ngoma ngumu. Na wasomi wenu ndo hao wanabonga shudu amani kwa mjomba Zuzu Chizi Bill Nass amemgeuza bubu Zizi chill bus kama imekuwa ngumu Sizi crew your own destiny kabuju ni easy. Yeah, nikizama jua kina hakipimiki. Hii ni sauti yangu na sina haki miliki. Napiga kazi silipwi na vikwa taji kisnichi. Kuna saa najisikia kasi hitaji marafiki. Wakali wenu wananihofia to the maximum. Isia when I puff some na fear rap son ni part 1, mwendelezo unakuja na mkipenda dezo mtarukwa ukuta Unguja. Usifanye mchezo, muda ni yuda na ukikusaliti utavuta maunga. Nandi anauza wamemtupa maunda. Tuache.
I say amazing, amazing sana I say. Nasema hii ni moja ni interview ya hip hop ya kwanza bora yenye madini kuwahi kufanyika.
Yeah. Afrika Mashariki na Kati.
Trust me, yani si tu SNS lakini kwa platforms nyingi this was the best. Yani kwa wale ambao wanapenda hip hop naamini wamepata chakula Kizuri kabisa. I'm a big fan wa Kikosi kwa sababu individually kila mmoja mimi namfuatilia toka kitambo. So nguvu ya pamoja hii is even better, au sio? Naamini pia na wewe utawafuatilia kwa sababu hii ni tamaduni. Braggadocio umesema, eh?
Yeah.
Au sio? Yes, kuchanana kama hivi sometimes unajua mashabiki hawapendi pale ambapo mtu anakuchana alafu unakaa kimya. Nyi wenyewe mmeona kwamba unaonekana mnyonge, si ndio?
Unyonge.
Kwa hiyo mmechangamsha industry na sisi tupo hapa kwa ajili ya kumsupport yeyote ambaye anafanya hivi. All the best guys. Nasubiria hizo merchandise, makofia, ma t-shirt na vitu vingine.
Yeah, man.
Au sio?
Yeah, tuseme asante tu ya pamoja kwa SNS, ndugu yetu Fred Bundala hapo Skywalker, long time.
Yeah. Yeah man. Yeah man.
Kwa hiyo bwana, kwa niaba ya hata ambao hatujakuwa nao wenzetu hapa, shout out kwa Kita Pro, director yetu pale Florian Stereo Singa Singa Baba Kika, au sio? Pamoja sana. Alafu pia wakazi anagombea ubunge kwetu kule. Kwa hiyo tutakuwa naye kwa ajili ya kumsupport pia. Karibuni sana.
Oh, okay.
Yeah.
Kila laheri kwake. Asante sana. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, pamoja.